Naam, assalamu alaikum wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Karibuni tena katika kipindi cha Sports AM kwa mara ya pili kikiruka kutoka uwanja wa Amaan kisiwani Zanzibar hapa sambamba na michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kama unakumbuka jana tulikuwa na kipindi cha kwanza cha Sports AM kisiwani Zanzibar hapa, na katika awamu ya kwanza nilikuwa na mchezaji Abdul Kadir Mohamed Tachi. Huyu ni kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga, baadaye kaungana na jopo la wachambuzi kutoka hapa Zanzibar pamoja na ndugu yetu Anuary Mkama kutoka Tanzania Bara kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ya kimichezo hususan Kombe la Mapinduzi. Leo hii kama nilivyokuahidi kwamba katika awamu ya kwanza ningekuwa na beki wa zamani wa klabu ya Simba Sudi Abdallah almaarufu Carlos, lakini kwa bahati mbaya Sudi akiwa njiani anakuja hapa uwanja wa Amaan Zanzibar kwa ajili ya kufanya mahojiano maalum haya, amepata ajali. Kwa hivyo kwa sasa hivi si ajali kubwa sana kwamba amepata maumivu makali, hapana, ni mushkeli wa hapa na pale. Kwa hivyo anajaribu kuangalia uwezekano wa kufika hapa mapema ili aweze kufanya mahojiano nasi hapa. Kwa hivyo kwa kuwa muda hauturuhusu kuendelea kumsubiri sana, tutaanza na jopo la wachambuzi ambao kwa kawaida utaratibu wetu huwa ni awamu ya pili, naye kama atafanikiwa kuwahi basi tutaungana naye kwenye awamu ya pili ya Sports AM. Mimi naitwa Mahmoud Zubeiry nikiwa katika uwanja wa Amaan Zanzibar, na hapo unapopaona ni eneo la jukwaa kuu ama VIP ambako ndipo kaa wageni wa heshima, ndipo nipo hapa. Nyuma yangu kuna uwanja wa Amani ambako ndiko michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, michuano ya 13 inafanyika hapa. Na kama unakumbuka jana kwa kuna mchezo kati ya timu ya Yanga na Azam ambao ulimalizika kwa timu ya Yanga kubugizwa magoli 3-0, Obrey Chirwa akiifunga timu yake ya zamani mara mbili na goli lingine ikifungwa na winga Mghana Enoch Atta Agyei. Katika mchezo uliotangulia jioni uwanja wa Amaan hapa, timu ya Mlandege ililazimika sare ya kufungana goli 1-1 na KMKM. Na michuano hiyo inatarajiwa kuendelea tena leo kwa mechi nyingine mbili kama ilivyo kawaida, kwa sababu michuano ya Kombe la Mapinduzi kila siku zinafanyika mechi mbili. Mechi ya kwanza inakuwa inafanyika wakati wa jioni na mechi ya pili inafanyika usiku. Na kwa leo mechi za leo, mechi ya kwanza itakuwa ni kati ya KVZ na Jamhuri saa 10:15 jioni, na baadaye kutakuwa kuna mechi kati ya KMKM na Simba saa 2:15 usiku. Ikumbukwe baada ya mchezo wa leo usiku saa 2:15 kikosi cha Simba kitakapanda boti kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi yake ya mwisho ya mchezo wa kwanza wa kundi D ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya JS Saoura ya Algeria. Kama unakumbuka, Simba pamoja na kuwa hapa kisiwani Zanzibar kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi, lakini ya mashindano mengine ya makundi kama huku, lakini yale makundi makubwa ya Afrika, huko hapo kundi D, huko hapo kundi A. Watafungua dimba la hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya JS Saoura ya Algeria, timu ambayo anacheza mshambuliaji Mtanzania Emmanuel Thomas Ulimwengu. Na kama ambavyo Simba walisema awali kwamba watakuja kwenye Kombe la Mapinduzi, wanacheza katika hatua yote ya awali. Baada ya hapo kikosi cha kwanza kitarejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mwisho ya mechi dhidi ya JS Saoura, na kikosi cha pili kitabaki hapa kikiongezewa nguvu na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wana namba za kudumu kwenye kikosi cha kwanza. Nawazungumzia kama kina Deogratias Munis Dida ama yule mtoto Abdul Salim anaweza akabaki kati yao, mlinda mlango mmoja na wachezaji wengine. Nadhani Haruna Niyonzima anaweza kuwa miongoni mwa wachezaji watakaobaki hapa. Kwa hivyo Simba bado atabakia na kikosi kizuri cha kumalizia mechi yao ya mwisho ya makundi. Naam, sasa ni kutambulishe jopo la wachambuzi wangu wa leo ama wana jopo la mijadala ya kimichezo. Leo hii kwa mara nyingine nitakuwa naye Ramadhani Madogo. Samahani, nitanuia radhi mwa Ramadhani Madogo. Redio gani ile unafanyia kazi hapa?
Hits FM Radio.
Hits FM Radio. Asante sana. Na mwingine ni Ally Mohamed, yeye yuko Radio Zenji FM.
Zenji FM.
Na pale naye ndugu yetu Anuary Mkama ambaye kwenu si mgeni, ni gwiji huyu wa Sports AM. Hata mimi nimemkuta kwenye hichi kipindi. Anuary Mkama anatoka Mlimani Television na Radio, na pia ni lecturer huyu, ni lecturer wa UD kitivo cha elimu ya habari na mawasiliano. Safi sana. Pamoja nami Mahmoud Zubeiry tumekamilika, na hii ndo Sports AM. Kwa kuanza Tutawakumbusha kidogo watazamaji wetu mchezo kati ya Azam na Yanga ulivyokuwa, angalau tuone zile goals namna zilivyofungwa, alafu tutarudi hapa kuanza mijadala tukianza na mchezo ule ule wa Yanga na Azam, kwa sababu jana nilimwambia Anuary Mkama kwamba Yanga watajuta kuingiza hichi kikosi cha watoto kwenye mechi dhidi ya Azam. Anuary alisemaje?
Ya, alikuwa 50-50.
Alisemaje?
Hawatajuta kutokana na vile alivyokuwa.
Kwanza alipinga, alisema watajuta, akasema 50-50. Kwa hivyo tutataka tuangalie hayo magoli kidogo na mchezo tuone kama 50-50 ilikuwepo. Kwako kama mlivyoona magoli hayo katika mchezo jana yanavyotumbukizwa kada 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 thalatha. Azam wanaeleza ubabe wao kwa Yanga. Mimi nianze na wewe mwenyewe Anuary Mkama.
Naam.
Anuary, nilikwambia kwamba Yanga watajuta kitendo cha kuleta watoto kwenye haya mashindano. Kama walibahatika kwenye mchezo wa kwanza, twendako hakuna mzaha tena, na waombe Mungu tu safari yao iwe fupi, lakini ikitokea wakavuka nusu fainali huko mbele huko naona hatari. Anuary,
Kujuta wanaweza wakajuta, lakini wanaweza pia wasijute kwa sababu labda walijipanga na haya kwamba wanaweza wakakutana nayo. Lakini ukisema kweli, Bin Zubeiry na ndugu yangu Rama alisema, nakumbuka hali aliweka 51 kwa 49 Rama alisema kabisa tusingate maneno. Mimi ninachokiona kilichotokea jana ni kwamba wachezaji wa Yanga waliingia na hofu, hofu ya kukabiliana na Azam, hofu ya kucheza na Ata, hofu ya kucheza na mchezaji kama Coutinho, kucheza na mchezaji ambaye anawafahamu zaidi Obrey Chirwa. Kwa hiyo ukiangalia hata ile defense ya Yanga ilikuwa kama ina hofu na walikuwa hapo kimchezo katika dakika za 10 za mwanzo, walikuja kugeni baadaye sana, na hata kugeni kwao ilikuwa wamechelewa. Azam walikuwa wameshakamata kila kitu. Ukiangalia bado ni wachezaji ambao wanahitaji uzoefu mkubwa sana. Hata magoli yaliyofungwa ni mepesi, tumeyashuhudia magoli. Ukiangalia goli la kwanza, backline ya Yanga, yani tunasema wenzetu wanasema ni yani beki ilikuwa inacheza kama vile watoto wa shule ya kujifunzia soka, yani ambao tunaona hapa uwanja wa Amani. Kuna makosa makubwa sana. Obrey Chirwa alikuwa peke yake, anaweka mpira gambani, anatembea, anaupress. Goli la tatu wanajigonga, kipa anatoka, beki yule namba 2 naye anaanguka. Obrey Chirwa anaokota mpira peke yake. Kwa hiyo ukiangalia ni makosa ambayo yamefanywa na wachezaji wa Yanga kusema kweli kutokana na uzoefu. Na kitu ambacho kusema kweli mimi kitu ninachokiona pia Yanga hata kuangalia namna gani hata kukileta kikosi B kukichanganya na kikosi A. Kwa sababu gani? Ukiangalia hata katika striker, Mateo Anthony ni striker, Buswita yuko nyuma yake, lakini wote walikuwa wanatembea. Katikati kwenye 18 hakuna mtu ambaye anasimama kama mchezaji. Obrey Chirwa kwa Azam alikuwa amesimama anasubiri mipira yote ya Ata au kote ya Mahundi au kote, lakini pale Yanga kulikuwa hakuna mtu. Kwa hiyo Yanga wote walikuwa na kaba, Yanga wote walikuwa wanashambulia, kuna wakati ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo walikuwa wanacheza mchezo ambayo nilifikiri Mwandila, kocha msaidizi wa Yanga, angeweza kuleta mabadiliko kipindi cha pili, lakini Yanga walipotea kuanzia wachezaji ndani ya uwanja, hata benchi la ufundi lilipotea, pamoja na Saidi Maulidi walipotea kabisa kabisa. Kusema kweli ilikuwa ni hali ya kusikitisha na ilikuwa ni fedheha sana kwa mashabiki wa Yanga katika uwanja wa Amani.
Labda kabla sijampasia nani Ally Mohamed, Mimi nataka niambie kitu kimoja. Umeona Yanga ilipotea kukuwa na link between midfield na strikers. Umeona strikers walikuwa hawatekelezi wajibu wao, hawakuwepo uwanjani. Umeona makosa ya safu ya ulinzi. Umeona aina magoli ambayo kipa amefungwa. Kwa ujumla katika majumuisho inamaanisha inatupa ujumbe gani kuhusu Yanga?
Ujumbe ni kwamba kikosi B cha Yanga kwanza tukifahamu ni kikosi ambacho cha wachezaji reserve wa akiba. Bado kijakomaa sana kucheza na hizi timu kubwa, kwa mfano kama Azam. Lakini pia tukumbuke hata katika mechi ya KVZ Yanga wali struggle kupata ushindi, walipambana sana. Kwa hiyo hata bado hakijakomaa kusema kweli. Yanga nafikiri labda kikosi chao kimekomaa sana, hakijakomaa. Lakini pia hata ile uchaguzi wa wachezaji kuja hapa kukichanganya kikosi kucheza na hizi timu katika michezo hii ya Mapinduzi pia haukuwa mzuri sana. Unakuja huko hauna mchezaji finisher ambaye anaweza akacheza, kwa mfano kama Tambwe mnavyomwangalia. Lakini hata mimi nilikuwa nafikiria bwana Feitoto alikuwa ni muhimu sana kwa sababu anajua kutoa zile pasi za mwisho. Kwa hiyo hata uchaguzi kidogo haukuwa mzuri, lakini hili sasa linanifikirisha kwamba inaweza ikapunguza ari kisaikolojia, ikaiathiri Yanga hata katika mechi yake ya mwisho. Tukumbuke mechi ya mwisho ya Yanga ya ligi anacheza na Azam. Sasa inaweza ikawajengea imani kwamba Azam ni timu kubwa, Azam sisi hatuwawezi. Lakini tukumbuke kwamba pia Azam tujiulize, je, kiwango chao ni bora walichocheza na timu ya reserve? Na pengine labda ni swala ambalo linaweza likatufikirisha baadaye.
Ali Mohamed, kiwango cha Azam ni bora?
Kiwango cha Azam ni bora kwa timu ambayo amekutana nayo jana, na kama kata anazungumzia kuhusiana na mechi ya jana, jaribu kujiuliza mwenyewe, Yanga ameleta mechi hii katika mashindano ama ameleta kwa ajili ya kushiriki tu kwa sababu hawana jinsi kulingana na mashindano yenyewe? Labda hilo ndio swali ambalo tunajiuliza. Je, waliingia jana wakiwa ukweli wanahitaji ushindi? Kwa sababu kwa kikosi ambacho kimecheza ama kikosi kimekuja moja kwa moja, hata mashabiki wenyewe ukijaribu tu kuzungumza nao unaona kabisa kwamba walishapoteza matumaini, licha kwamba waliingia kwa wingi kuunga mkono, lakini kwa kikosi kile ni kwamba watu walitarajia matokeo yale kwamba Azam ingeweza kushinda. Lakini ukirudi katika mechi iliyopita kabla hii ya jana, naweza nikasema kikosi cha Azam si bora kwa kile ambacho kiliweza kupata ushindi ule mkubwa wa 4-0 katika mashindano yaliyopita ukalinganisha jana, na hii ni kulinganisha na kiwango cha wachezaji wa Yanga walioletwa katika michuano hii. Ingawa kulikuwa na hata makosa ambayo yameweza kufanyika na magoli ambayo yameweza kufungwa kwa upande wa Yanga hayakuwa ya nguvu kiasi hicho, ingawa udhaifu wao pia ulikuwa mbele. Azam wakipata mpira walikuwa wanakuwa na spidi sana katika lango la Yanga, tofauti na Yanga walipokuwa wanaingia katika lango la Azam. Kwa hiyo kwa swali lako, Azam hii si bora ya ile kwa mtazamo wangu,
Vigezo vipi mnavyotumia labda kujua Azamu ipi bora, Azamu ipi si bora? Ni matokeo tu kwa sababu Azamu iliyopita ilishinda goli 4, au manake ukitazama aina ya timu iliyokuwepo na iliyopo sasa, unaona timu ya sasa hivi imeboreshwa zaidi kwa ongezeko la wachezaji kama kina Donald Dombo Ngoma, Obrey Cholo Chilo, Tafazwa Kutinyu, hali kadhalika na wengineo.
na pengine hicho ndicho ambacho kingetarajiwa jana Azam kuweza kupata ushindi mkubwa zaidi kulingana na kikosi ambacho amecheza nacho. Ukilingazia kwa timu ambazo zinatoka bara, ni Azam ambayo unaweza kusema kwa 100% imeleta timu yake hapa na itakuwepo kwa 100% mpaka mashindano yatakapomalizika. Tofauti na Simba, tumesikia leo wanamaliza mechi, baadhi watarudi Dar es Salaam. Yanga ndio hivyo, asilimia kubwa ya wachezaji ambao pengine angalau wangepaswa kuwepo hapo, kwa mfano kama Ninja ama Feitoto ambao wana mashabiki wengi hapa. Nitarajia labda mwalimu walau angewaruhusu japo wacheze japo mechi moja mbili, lakini kwa kikosi ambacho kimekuja na kikosi ambacho Azam wapo nacho, wana kikosi ambacho kimeongezwa, kina wachezaji wa ndani na nje. Kwa mfano jana tumeshuhudia Coutinho alikuwa akisumbua sana mbele, ni mrefu, ana kasi na anadhibiti mipira, lakini matokeo ambayo wameyapata kwa dakika 90 baada ya kuingia magoli mawili kipindi cha kwanza, walitarajia watazamaji, tulikuwa nasikia sikia kwamba hapa kuna sita leo, sita ama kuendelea zaidi ya hapo, lakini dakika 45 kipindi cha pili wakafanikiwa kupata bao moja, na mwisho sikuiona Azam ikicheza kwa kuhangaika sana kutafuta ushindi. Tuliona mara nyingi walikuwa wakicheza nyuma kama vile kwa ajili ya kurelax, walishajua matokeo yatabakia hivyo kwa dakika 90, na pengine ni matokeo ambayo yalitarajiwa kwa Yanga dhidi ya Azam hii, Yanga ile. Watu wanasema Yanga ni Yanga, lakini kwa kikosi kile ambacho wamecheza na Azam ni matokeo ambayo yalitarajiwa kwa asilimia kubwa.
Ramadhani Madogo, Yanga amepata kilichotarajiwa na watu mmefurahi sana.
Mimi siwezi kuzungumzia furaha kwa sababu mimi nilikuwa wa kwanza kuzungumza kwamba Azam zaidi ya 90% watashinda. Sikutaka kutafuna maneno.
Ndio.
Lakini Azam ya mwaka huu naweza kusema ni bora kuliko ile ya mwaka jana.
Azam kitu kimoja ambacho kinawasumbua. Azam ni moja kati ya timu ambayo imewekeza Afrika Mashariki ukiwatofautisha na timu zingine. Lakini kuna kitu ambacho kikubwa kinakosekana Azam ambacho yawezekana pia fan base ya Azam tofauti na hizi timu ambazo zina wanachama wanaweza wakabaini hilo. Hakuna pressure. Pressure inatokana pia wakati mwingine na mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki. Azam anatakiwa ajiangalie sana katika swala la pressure. Pressure hii ambayo inapatikana Simba, pressure hii ambayo inapatikana Yanga inawafanya pia wachezaji waweze kujijua kwamba tunacheza timu yenye hadhi kiwango gani. Sitaki kuzungumza mengi, si ajabu pia katika timu ya Azam kuna wachezaji hawajajua kwamba wanacheza katika klabu au timu yenye thamani kiasi gani. Jana niseme wachezaji ambao wamecheza kwa Azam na ambao wapo, thamani yao ni kubwa hata ukilinganisha ile mwaka jana, ingawa hakuna utofauti mkubwa. Ari ya mchezo haikuwa kwa sababu walitambua wanacheza na timu gani, kwa maana wanacheza na timu ya watoto, wanacheza na kikosi B. Kwa kwanza walicheza easy game, lakini kuna kitu ambacho nimekiona jana katika uchezaji wa mpira katika sehemu ya kwanza, pili, ya tatu, Yanga kifiziki hawakuwa wazuri sana, ingawa katika warming yao hawakuwa pua, kwa maana dakika 15 waliweza kumaintain ile game na wakacheza. Ukishaingia kota ya pili, ina maana tayari kifiziki unaonekana uko sawa. Yanga walijaribu sana kuwa katika sehemu ya kiungo. Ukiuliza, naweza kuwapa pongezi Yanga, walijaribu kuharibu mbinu. Walichokosa wao ni mbinu. Azam walikuwa na mbinu na kuweza kupressurize, kwa maana iwe mashabiki na wao kushambulia na kupata zaidi ya bao zile. Lakini nilichokiona kwa Yanga, kuna kitu kilikuwa kikifanyika nje ya pasi ambazo tulikuwa tunaona square pass zinachezwa na Azam nyingi zaidi, na wakati mwingine wanajaribu kutumia wings kama Yanga. Yanga katika striking force yao walikuwa poor. Mawasiliano katika defensing kulikuwa na poor pia. Hakukuwa na mawasiliano hivyo, na ndio maana kuna wakati unaona kwamba Clopas Hospital alikuwa hawaelewani na Said Makapu, ama niseme tu kwa maana katika kuwasiliana, kurejesha mipira, wakati mwingine kuokoa. Lakini katika uchezaji kuna kitu kinaitwa flowing football, ndicho ambacho nilikiona. Yanga walikuwa wanataka kucheza mchezo kama Azam wanaocheza, ambao wao wamekuja kucheza kama easy game, ndicho walichokuwa wanakifanya. Kwa hiyo concentration ya Azam ilikuwa kubwa kwa sababu wanajua wanacheza na timu gani ambayo haipo, na ndio maana marking yao ilikuwa mzuri sana. Yanga wakawa wamejaa kati kuharibu mipango yote ya Azam na walifanikiwa na wao, ingawa walikuwa wanafanya ile flowing football, kwa maana kucheza pasi nyingi, kujiachia, kusambaa. Nilitegemea Yanga wangetengeneza ukuta ili kublock Azam wasio wanaleta mashambulizi kama ilivyokuwa. Kwa hiyo Azam wamekosa pressure, lakini la pili wamecheza mchezo kwa kuchukulia mchezo wa kawaida. Lakini mmoja kati ya timu ambayo nilikuwa nategemea ingeshinda si chini ya bao 6 kama ingecheza katika hali kama ile ya mwaka jana bao 4. Si uliona? Na hii inasababishwa kwa sababu Yanga hawakuleta kikosi chote. Na hakika kama Yanga wangekuja akina Ajibu, akina Makambo, akina Feitoto, pressure ya Azam ingekuwa kubwa na si ajabu zile 4 zingepatikana au zaidi ya 4.
Ramadhani, tafadhali kidogo, kwamba Yanga wangekuja na kikosi imara ndo wangepigwa kipigo kitakatifu zaidi, sivyo?
Nazungumza hivyo kwa sababu, nasema hivyo kwa sababu kwamba ukiangalia rekodi yenyewe ya Mapinduzi Cup na Azam na Yanga, siku ni nusu, siku nyingine pia Yanga wanakuwa wanafungwa. Na nimezungumza hivyo kwa sababu tayari Yanga wameshajiandaa kisaikolojia kwamba tunacheza na Azam Mapinduzi au tumepangwa na Azam katika Mapinduzi, target yetu iko katika ligi. Na kama utakumbuka pia hata mwaka jana wakati Yanga anafungwa 4 hapa, Azam hakwenda kumfunga Yanga katika ligi, na baada ya hapo walikwenda kukutana katika ligi na kilichotokea kila mtu anajua Azam hawakushinda ile game. Sasa tayari Yanga wameshatanguliza ule mchezo wao wa mwisho ambao ni wa 19 na Azam si hii. Na hiyo wameichungulia mapema kwamba tunakwenda kucheza na Azam, tukipeleka kikosi tukifungwa kisaikolojia kama walivyozungumza wenzangu, tayari tutakuwa tunaharibu mazingira ya kucheza katika mchezo wa ligi, huku tayari tumeshafungwa. Kwa hiyo na hakika pressure Yanga itakuwa kubwa sana katika mchezo wa ligi, na Azam wasitegemee kile walichokifanya hapa ndicho watakwenda kufanya kwa Yanga tena kwenye ligi. Hilo liko wazi.
Sawa. Anuary, jana nilisema kwamba upinzani kwenye ligi kuu ya bara umehamia Zanzibar na haijalishi chochote kwamba hawa wamekuja na kikosi cha aina gani, lakini timu ni Yanga na timu ni Azam na ndio timu ambazo zinachuana kule.
Naam.
Unaweza kumbuka kuna baadhi ya mechi Azam akutana na Yanga akatumia vijana wake wadogo wa academy kama akina Joseph Kimwaga, wakina Farid Musa wakiwa wadogo na wakafanya vizuri tu, na ndicho ambacho tunakiona kwa Yanga ya sasa.
Mahundi.
Yanga imechukua wachezaji wachache wazoefu, imechanganya na vijana wadogo. Ni mipango tu, ni mipango tu, haitofautishi chochote. Na kama utafuatia mijadala inayoendelea kwa magrupu mbalimbali ya Yanga, kiukweli kipigo cha jana kimewaumiza mno mashabiki wa Yanga, na wengi wameanza kulaumu uamuzi wa kocha Mwinyi Zahera kuleta kikosi cha watoto huku. Wewe kwa mtazamo wako, ukiwa mtu unayefahamu siasa za mpira wetu pale Tanzania bara, hii inaweza kuiathiri Yanga mpaka kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu?
Hapo kuna vitu viwili, kuna mashabiki na kiufundi. Ukizungumza kiufundi, asioni kama inaweza kaiathiri kwa sababu Kocha Mwinyi Zahera anajua anachokifanya na ni mmoja kati ya makocha ambao mimi binafsi nawaheshimu sana, na hata kitu alichokifanya pengine hata watu wengine wanamheshimu sana.
Ndiyo, ndiyo.
Yeye alichokifanya ni kwamba kumleta huku Noeli na kikosi chake, lakini pia Saidi Maulidi yuko pale na Cannavaro kama tunavyomfahamu yuko pale katika nafasi yake. Anachokifanya ni kuweka nguvu nyingi sana katika ligi, kwa sababu tunafahamu Yanga wana hatari. Yanga hawajashiriki michuano ya Afrika katika msimu huu, na si Yanga ambayo imezoeleka. Yanga tushaizoea kuiona kwamba katika michuano ya Afrika piga ua. Kwa anachofanya Mwinyi ni kuhakikisha kwamba wachezaji wake hawaathiriki kisaikolojia, kwamba pengine mfikiria anachosema Rama kwamba angekuja Makambo, angekuja Faisal, angekuja wachezaji wale tunawafahamu wote wa Yanga kikosi cha kwanza wangefungwa na Azam, hiyo ingewaathiri sana. Kwa hiyo amesoma mchezo kwamba hakuna haja kuipeleka huko timu na tupambane, na pengine hii mechi inaweza kawatia uchungu sana katika mechi inayokuja wakapambana na wakashinda. Lakini kwa mashabiki tunafahamu Yanga sasa hivi inakwenda pia kwa nguvu ya mashabiki, unajua Yanga inaenda kwa morali wa mashabiki. Tumeona Mbeya, mimi binafsi kuna mtu nimekutana naye akanionyesha clip ya mashabiki ameshika ndoo anachangisha, mashabiki wanavyochanga na masuala mengine pia, na mashabiki hata kuongea na wachezaji. Sasa ile inaweza kawaathiri, kwa sababu hata pengine mimi nilipita jana katika maeneo mbalimbali Zanzibar, Forodhani, wapi, watu walikuwa na yaani wametaharuki, sijui nisemeje Kiswahili kizuri hapa. Yaani wametaharuki, wameamanika.
Kuhamanika ile.
Yani kila mtu Yanga haiwezekani tukafungwa na Azam vile. Anasema Yanga ni Yanga, hakuna Yanga timu B. Yaani kama ni Simba ni Simba tu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Yanga wamefungwa, kwa hiyo mashabiki kidogo morali wao unaonekana kushuka. Lakini mimi ninachosema ni kwamba mimi nikiangalia kwa jicho la timu ya vijana naona kwamba hawatakiwi kufanya hivyo. Waiangalie hii timu ni kama timu ijayo ya Yanga na wameletwa kukomazwa. Kwa hiyo sidhani kama wanahitaji kuathirika sana hivyo. Lakini naiona Yanga bado inaweza ikarudi katika ligi tukizungumzia na ikapambana. Au pengine huwezi kujua ikifika katika hatua labda nusu finali, Mwinyi Zahera anaweza akasema sasa nipeleke jeshi langu kule tumalizie hili kombe la Mapinduzi.
Asante sana. Ally Mohamed, kama utakumbuka Mapinduzi sijui ilikuwa ni miaka 50 ile, sijui 51, Simba Sports walikuja na kikosi chao cha vijana ambacho kilitoka kushiriki mashindano ya kombe la Uhai kikaenda kushiriki kombe la Saleh Hija nafikiri, wakaifunga Simba kwenye fainali pale ambayo ilikuwa ifanyike huko ikahamishiwa Dar es Salaam.
Sahihi.
Baadaye kile kikosi kikaletwa hapa Zanzibar kushiriki kombe la Mapinduzi, kikaenda mpaka fainali kicheza na Azam. Kilichotokea baadaye, wale wachezaji ndio ambao baadaye wakaja kuwa nyota wa kikosi cha kwanza cha Simba. Kabla ya Simba ilipohitaji kuwa na kikosi imara zaidi, wakatoka mikopo sehemu mbalimbali, ndio nazungumza kina Abdalla Seseme, kina Ramadhani Madenge ambaye jana amefunga magoli mawili Lipuli na shinda, kina nani, kuna mtu nani anaitwa nani huyu, burudani katika uwanja wa Amaan Zanzibar.
Na Galas. Galas.
Unaweza kuona kijana alikuwa amepita na kuonyesha ufundi wake hapa. Nimekwambia show iko uwanja wa Amani hapa kisiwani Zanzibar. Vijana wanafanya mazoezi kama wanavyoweza kuona hapa, ile timu ya vijana iko inafanya mazoezi. Vijana wanafanya mazoezi katika uwanja wa Amani hapa asubuhi. Kwa hivyo umepigwa mpira mrefu umekuja mpaka kwenye eneo letu namna hii. Sasa ile kwa upande mwingine ni challenge kwetu. Mimi haujakuja kwenye eneo langu, umekuja kwenye eneo langu ningekukuta pap, afu nikaachia moja, lakini umekwenda kwa mtu ambaye hajui mpira, Ally Mohamed.
Mimi na injury, mimi nimeumia bwana, mimi nimeumia mguu.
Umeumia nini bwana wewe hujui mpira bwana?
Jana tulikuwa tuna mechi chuo kikuu cha Dar es Salaam na Suza.
Kijana kaja kauchukua mguu kwako, wewe hujui mpira bwana.
Nimeumia. Na enka, mimi na enka bwana.
Hujui mpira
Jana alikuwa uwanjani.
Mimi na enka bwana, anajua.
Ile itakuwa unaovuta mnaipapo unaachia moja. Burudani namna hiyo, uwanja wa Amaan Zanzibar. Sports AM tunaendelea kama hivyo. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Simba walifanikiwa kupitia kikosi cha vijana.
Ndio.
Yanga wamejaribu, wameshinda mechi ya kwanza, mechi ya pili wamefungwa. Labda kwanza nikuze kitu kimoja, mahitaji ya Yanga jana kwenye mechi ya jana, wewe kwa utaalamu wako ukiwa ni mtangazaji wa mpira na mchambuzi, yalikuwa nini? Unajua kuna game plan wanasema, wanaingia lazima, sisi hatuna uwezo wa kuwafunga Azam, tunakwenda ku force draw, ama tunakwenda ku force draw ile ikiwezekana tuwafunge. Yanga walivyoingia jana, wanaingia kushindana na Azam ama kujaribu kutafuta matokeo fulani ya kuto kufungwa na Azam? Ali,
Na nilisema mwanzo kwanza kama kuna mambo mawili, kuna kuipeleka timu katika mashindano kwa ajili ya kushindana, kuna kuipeleka timu katika mashindano kwa ajili tu ya kushiriki, kwa maana ya kwamba kuwa sehemu ya timu ambazo zimeshiriki katika mashindano. Kwa dakika 15 ambazo jana Yanga walicheza, ilikuwa ni kama kujaribu kuweka mazingira ya kuhakikisha kwanza hawafungwi na Azam. Pengine ilikuwa ni moja kati ya focus yao, kuzuia kwamba wasifungwe, na pengine kama ingewezekana mechi ile ikamalizika sare, tungesema ingekuwa ni ushindi kwa Yanga. Ushindi kwa nini? Kwa sababu Wanacheza na kikosi ambacho kipo chini yao katika ligi. Watu wanasema kikosi B cha Yanga kimekuja, lakini katika rekodi nimewambia Rama, ikifungwa inafungwa Yanga. Kwa hiyo zinabakia kwa rekodi katika michuano ya mwaka 2019 Yanga ilifungwa na Azam goli 3-0. Kwa hiyo tukija mwakani hapa bado rekodi zitakuwa hivyo hivyo. Hatutasema kwamba kimefungwa kikosi B cha Yanga, ingawa tunajua wachezaji ambao wamecheza so wengi ambao wanapata nafasi katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, focus ya kwanza Yanga walitaka kuhakikisha kwamba wana maintain wasifungwe na Azam katika mchezo wa jana, na ndio maana utaona kwamba walikuwa muda mwingi wanawatibulia Azam. Wakiwa na mpira wanafanya kila jitihada kuwatibulia wasifike katika lengo lao, ingawa mipango yao hiyo haikuweza kufanikiwa. Kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza wakajikuta wamefungwa magoli 2-0, na kulikuwa na makosa ambayo ni dhahiri ndio yaliweza kupata yale magoli ambayo unaweza kusema hayakuwa mazito kiasi hicho, ni magoli rahisi kwa sababu ya makosa ambayo yameweza kufanya. Kwa hiyo walikikosa kile ambacho kwa mtazamo wangu walikihitaji kuhakikisha kwamba wanamaliza mechi angalau kwa sare. Sidhani sana kama Yanga walikuwa wanafikiria ushindi katika mchezo ule kwa kikosi walichokuja nacho na yale ambayo yalishazungumzwa hapo kabla kwamba tunapeleka timu, tuna focus mambo tunasema wana mashindano karibu manne katikati, wana Mapinduzi, wana FA, wana Ligi Kuu, wana SportPesa. Sasa focus yao ni ipi?
Katika hayo manne kwa wapinzani wao Simba ongeza moja,
Lakini pia upunguze moja.
Ligi
upunguze lipi?
Punguza shirikisho.
Upunguze la nani? La shirikisho Azam, kombe la Azam. Simba sikatolewa kule na
Shirikisho.
alikuwa anaizungumzia Yanga focus yao kwamba walisema
Na Mashujaa.
Ala,
wanalazimika
washang'oka wazee wa mapema.
wa focus katika maeneo ambayo kuna nafasi. Kwa ligi kuu umezungumza mwaka huu Yanga haiwakilishi nchi katika mashindano ya kimataifa. Nafasi pekee ya kuwakilisha nchi ni lazima utwae ubingwa wa ligi kuu ama
Nasema Yanga wametoa excuse ya mashindano mengi ya kushiriki, lakini na Simba wenyewe wana mashindano hayo hayo mengi, kwa sababu wao wanashiriki ligi ya mabingwa Afrika na wamekuja huku.
Sasa focus ni tofauti, ina focus ni tofauti. Simba
Simba pia wanashiriki hiyo nini Sport Pesa wanashiriki. Sawa bwana. Ligi kuu Simba wanashiriki mashindano manne, na Yanga wenyewe wanashiriki hata Sports Federation wanashiriki ligi kuu, wanashiriki au mashindano ya mdhamini wao, umeona, plus hii Mapinduzi Cup.
No.
Bado tunaona excuse aina huu mjadala wa Yanga naona kidogo ni mpana na umenoga.
Na
Twende kwenye mapumziko,
Kuna kipaumbele Mahmoud.
tukirudi tuanzie hapa kwenye excuse iliyotolewa na Yanga. Sawa, mnasemaje jamani?
sasa haina sasa.
Tukameze mate kidogo.
Sawa.
Sawa sawa.
Haya. Naam, tumerejea katika awamu nyingine ya Sports AM tena nikiwa na wachambuzi wangu kama kawaida. Tulikwenda kumeza mate kidogo kwa ajili ya kuendeleza huu mjadala wa Yanga.
Excuse ya Yanga.
Tunataka kujua kwamba vitu viwili na lazima tuvichanganue kwa nafasi ili kwanza tueleweke. Ukweli ni kwamba kikosi cha Yanga kilikuwa kina uwezo mdogo kulinganisha na Azam, lakini wanatakiwa kuwa na game plan ya kuwasaidia.
Hiyo ni kweli.
Nimemuuliza Bwana Ally Mohamed kwamba game plan ya Yanga ilikuwa ni ipi. Ali ameshindwa kunyoosha maneno kidogo, lakini kimsingi Yanga walifanikiwa kwa sababu waliingia na game plan ya katika first half. Kwa mujibu wa maelezo ya Ali, katika first half wakafungwa goli 2-0. Unajua unapofungwa goli 2-0 mapema, ina maana ukiumba ndio zile zilizotarajiwa 6, sio?
Unazidi kuongeza.
Lakini wakajirekebisha. Kipindi cha pili wakaruhusu goli moja tu, na wao ukaona walifanya attempt fulani hivi za angalau watu kujisonya sonya uwanjani pale. Sasa basi, nyuma ya Yanga kuleta kikosi hiki cha vijana ni excuse za mashindano mengi. Wewe unakubaliana nayo?
Nusu kwa nusu, na ni kwa sababu ingawa walizungumzia na kitu ambacho nilizungumza awali, sema Yanga kukosa mbinu kwa mchezo wa jana, walifanikiwa kwa namna moja, kwa Sababu walikuwa wanacheza vile Azam wanavyocheza na kujituma kwa kiasi. Lakini hii excuse ambayo imetolewa na kocha naikubali kiasi, naikataa. Lakini naikubali kwa sababu kufeli kwa Yanga kwa jana kumesababishwa na mambo mengi, kwamba kukosa game plan, ingawa baadaye wakajirekebisha. Lakini moja kati ya sababu ambayo kocha ameibaini ni fiziki, na timu inapofungwa kuanzia dakika ya 30 kwenda mbele pale wanakuwa wako pua kifiziki. Kwa hiyo Yanga walipoteza hiyo.
Mimi bado sikubaliani na wewe kidogo kwenye fiziki.
Ngoja nije kwenye hoja.
Nitaomba kidogo studio watuwekee sehemu kidogo ya mchezo wa jana, japo kwa dakika 3, tuone hiyo fiziki ya Yanga, tuone ile kile kipute cha pale uwanjani, kama kweli Yanga walizidiwa fiziki.
Fiziki inayozungumzia hapa, fiziki inayozungumza hapa si ile ya utimamu wa mwili kumwona mchezaji mmoja mmoja.
Kama kipo watuwekee mara moja. Hebu tuangalie kwanza. Tuangalie kwanza mchezo ili wote tujiridhishe, maana
Si mbaya, si mbaya, tuangalie.
kwa sababu unajua mimi simkatalii Bwana Ramadhani Madogo, nakubali, lakini wote tumeutazama mchezo wa jana, sivyo?
Ndio.
Labda kama kuna maeneo wewe ukuona vizuri, basi turudi kidogo uwanjani tuone namna wachezaji walivyokuwa wanakabiliana uwanjani. Ama unasemaje Bwana Ali? Au
Sahihi.
Sawa sawa.
unasemaje Bwana Anuary? Tuone watu walivyokabiliana hata dakika 3 dakika 5. Baada ya hapo tuzungumze tena hiyo fiziki unaosema Yanga alizidiwa ni ipi, kwa sababu ukiniambia fiziki ya wachezaji wa Yanga, ndugu yangu Ali hapa ametuambia kwamba dakika 15 za kwanza ndo huwa zinatuonyesha timu physically ikoje.
Ngoja physically na nje ya physically hata warming yenyewe. Ndio maana nikasema katika warming up kwamba ya Yanga ilikuwa ni mzuri kwa kiasi.
Hata warming up. Hebu tuache kubishana.
Fiziki hii kitimu.
Weka macho yako pale, twende hapo.
Ngoja tuangalie. Sawa sawa, tuangalie.
Azam ni mabingwa mara nne, ndio mabingwa watetezi pia. Hujambo Zanzibar, hujambo Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, duniani kote unakotupata katika matangazo ya moja kwa moja kupitia Azam Sports HD, lakini pia Azam App. Yanga dhidi ya Azam. Enoch Yatta katika nafasi, hata anaweka nafasi, oh! Cheza goalkeeper. Shambulizi la mapema sana, sekunde tu zimekatika. Mimi ni Baraka Mpenja, karibu sana kwa dakika zote 90, nikianza 45 za kwanza na baadaye 45 za pili. Enoch Yatta alipiga pasi nzuri sana, lakini Obrey Chola Chirwa akakosa. Nyota wa zamani wa Yanga, mara ya mwisho hapa alikuwa anaichezea Yanga. Razak Abalora, Deus Kaseke Deda 04 anawekea Mateo Anton katika nafasi, Mateo in control, chezo Razak, Enoch Yatta, Kinge Stefani Mpondo, Niklaus Wadada, Kinge Mudathir Yahya Abbas, Enoch Yatta katika umiliki mzuri, Bruce Kangwa Ambrose, Mudathir Yahya Abbas, Enoch Yatta, Yasin Saleh ameuzuia Yakubu Muhammad nzuri, angalia hiyo Enoch Yatta ni mtumiaji mzuri sana mguu wa kushoto, amepoteza nafasi ya piga Mahundi wanapiga sambusa, Mudathir Yahya Abbas anamwekea katika nafasi ile, Enoch Yatta weka ndani kule, cheza nzuri sana Sospita, Clofes Sospita. Azam anapeleka shinikizo kubwa sana. Enoch Yatta kwa spidi kali kweli kweli. Mateo ni control, anapenyeza pasi ile kwa Kaseke, anamwekea tena Mateo Anton, weka ndani kule, cheza goalkeeper Razak Abalora. Jaribio zuri sana amefanya Yanga. Mudathiri anamwekea Joseph Mahundi.
Hans van der Pluijm alikuwa ameshanyanyuka wakati Mahundi akitaka kurejea mama mkanye mwanao. Bila shaka jaribio hili ni kwamba alitaka kumiliki mama mkanye mwanao, alitandika mkwaju mmoja ambao goalkeeper Ibrahim Hamid piga pasi ndefu, Tafadzwa Kutinyu, Chirwa katika nafasi, acha tuone Chirwa! Huwa wanasema tembo akikaa juu ya mti kuanguka ni swala la muda tu. Obrey Chola Chirwa, striker kutoka Zambia, anaifunga timu yake ya zamani, timu ambayo ilimpa heshima, na anaweka mikono kichwani akifurahia kile ambacho kimetokea. Pande zuri sana la Tafadzwa Rafael Coutinho. Obrey Chola Chirwa akamtazama goalkeeper Ibrahim Hamid, pasi sukari, ice cream ile, walinzi wote wakaenda kumkaba kama kijiji. Bull striker, kipa kaenda kulala pala, kalala kabaki chini pala kitafakari kulikoni. Mpira ndani ya kimia, nyavu zinatikisika, kufungwa kunatokea, lakini pengine Obrey Chola Chirwa anaweza kama kaumiza Yanga kwa sababu Pius Buswita anaiweka ile kwa nenda kwa goalkeeper Razak Abalora. Ukisikia udambwi udambwi ndo huo sasa. Azam nao wanaongeza kasi. Mudathir Yahya chapenyeza Tafadzwa Coutinho, aliwekewa Tafadzwa Coutinho, Sospeter kalala naye Yombo. Kulikuwa na walinzi wawili kule. Ata nana anapiga Enoki Ata! Ah! Free kick ya duniani, anatia bonge la waya, waya wa viwango, waya mkali. Nilisema Kevin Enoki Ata aje, pengine inaweza ikawa ni chaguo sahihi. Abdulkarim Popat na Jafar Idi Maganga wanafurahia. Enoki Ata, ilitokea foul ya Tafadzwa Rafael Coutinho, aliwekwa chini na Cleophas. Enoki Ata akatafuta mbali kabisa, kipa kanyosha mikono tu kwamba bye bye mpira, bye bye, nao kasema marhaba ndani ya nyavu. Azam 2. Kipa angefanya nini wakati Hans van der Pluijm anashangilia kuichabanga timu yake ya zamani, kocha ambaye alifanya makubwa sana akiwa mitaa ya Twiga na Jangwani, Dar es Salaam, akifundisha Young Africans. Free kick kama hizi hazifungwi sana, ni wachezaji wachache. Bruce Kangwa, dakika 45 zimekatika. Enoki Ata anatupa pasi, inafika kwa Kangwa. Mudathir Yahya na anamwekea ili wakimbizane, ameshaanguka. 1 2 3, Chirwa 3-0. Obrey Chola Chirwa anapiga goli la tatu. Young Africans wanaloa, wanakuwa wepesi mithili ya unyoya. Mashabiki wa Azam wanafurahia kazi nzuri ambayo inafanywa na Obrey Chola Chirwa. Ilipigwa pasi ndefu sana, mlinzi ule akapoteza balance, Joseph Munda akaweka mpira ukawa unadunda. Ya pili Chirwa kapresi tu kuweka ndani.
Hii ni rahisi kama nini kufunga goli hili? Kitu gani ni rahisi zaidi? Labda kunawa. Walinzi wote wamekwenda market baada ya mwenzao Yasin Saleh kupoteza balance. Hans van der Pluijm mikono juu, lakini si kwa mwendo wa mateka, kwamba ni tatu.
Napenda sana sauti ya Baraka Adson Mpenja, ana sauti ya radi kweli kweli. Sauti ya mimi naweza kusema ni sauti ya dhahabu. Yeye anasema ni sauti ya radi, lakini sauti ya dhahabu. Kwa kweli kwa muda hatujapata aina watangazaji kama Baraka Mpenja.
Naam.
Mtangazaji mbunifu, mwepesi wa kufikiri. Unajua si ubunifu tu wa kusema kwamba unatangaza mpira basi kakamata mpira, kapiga, katoa, kaachia, kaomba. Hapana, lakini Baraka anafikiri haraka, anaamua haraka na I say Mungu amsaidie huyu kijana.
Naam.
Hichi ni kipaji katika karne hii mpya. Naam, tumerudi bwana Fiziki, unasemaje sasa? Mimi nakutazama wewe.
Fiziki iliyokuwa mimi fiziki niliyokuwa naona umenipinga, lakini nataka niongee ukweli.
Mimi nakutazama wewe bwana Fiziki. Taratibu basi, mnaongea mdomo. Bwana Fiziki vipi?
Anasema hivi, huu ni msisitizo. Fiziki niliyokuwa naizungumza mimi nimemwona moja kati,
Umemwona Gustavo pale katikati? Gustavo anaweka miguu, wachezaji wa Azam wawili wanashindwa kuchukua mpira, wanasema fiziki hakuna.
hapana. Yaani ukizungumza katika fiziki ya mmoja kwa wachezaji wa Yanga ambaye alikuwa vizuri ni yule. Hata katika swala la dribbling, kwa maana mipira alikuwa anafanya driving, ana dribble, ana fiziki. Ufupi tu ulikuwa kidogo unamgharimu, kwa sababu kiungo cha Azam mwingine alikuwa kidogo mkwenda hewani. Unamzungumziaje mtu kama Stephen King? Anapitaje mtu kama Gustavo kwa Stephen King? Lakini nje yenyewe defense line ukimwangalia Gray, unamwangalia Yaku Mohamed, lakini kuna Bruce Kangwa, kuna wadada mfupi, lakini unamwona kazi yake. Na ndio maana kwamba striking force ya Yanga ilikuwa hata ikipata mipira wanapo drive wakikaribiana na defense ya Azam hawawezi kutoka katika miili ya wachezaji wake. Ndio maana nikasema kwamba fiziki ya Yanga ilionekana kwa mmoja mmoja, na wakicheza flowing, wakicheza wakidominate katikati, lakini Yanga walitakiwa kupaki basi mechi ya jana, si vile kufanya flowing na kuacha space ambazo Azam walikuwa na uwezo wa kutumia. Kwa hiyo kifiziki Azam walikuwa juu kuliko Yanga, na ndio maana tumeona hata mipira ambayo walikuwa wanapata watu wa ushambuliaji wa Yanga wakikaribia katika eneo la Azam kwenye mstatili wao, wanakutana na mtu anaitwa Gray. Akikusukuma na bega tu utapepesuka, mpira anachukua. Ukija kwa Yakubu ndio hivyo hivyo. Ukija kwa Bruce Kangwa ndo kabisa tumeona anatambuka watu watatu wanne na wote wengine wanamsukuma lakini haanguki. Kwa hiyo Yanga walifeli kifiziki, lakini pia awareness yenyewe, mwamko wa wachezaji haukuwa hivyo. Simba hilo ulilozungumzia ilitoka na exposure kutoka katika mashindano ya uhai, ilitoka hapo hija ikaja. Kwa hiyo amshamsha ilikuwa kubwa kuliko Yanga. Fiziki ilikuwa hakuna, amshamsha kwa Yanga ilikuwa hakuna. Mimi nilitegemea wangebaki basi wote huko, japo wangefungwa bao moja. Mimi nimemalizia hapo.
Anuari, huyu anaweza akatuteka huyu.
Huo ndio ukweli wenyewe, wala na ndio maana mwanzo nilizungumza kwa 90% kwamba Yanga wanafungwa.
Unajua swala la Rama anasema la fiziki najaribu kidogo kumuelewa, lakini na kiini cha kufungwa Yanga mimi nalaumu sana benchi la ufundi, kwa sababu benchi la ufundi linaonekana alikuheshimu Azam. Na nataka niende kidogo kwa Rama hapa aliposema kupaki basi, ni kweli. Yaani Yanga walipaswa kuhakikisha wanaweka wachezaji wengi sana katikati, si kumwacha Gustavo Simon na kumwacha Maka peke yake. Nilitegemea pale kwamba pengine kama ingekuwa kuna mlinzi mzuri Makapo angesogea mbele, ama kulikuwa kuna midfield mwingine angesogea pale katikati. Alafu kulikuwa hakuna haja ya kuwa na Buswita na Mateo wacheze kama pacha pale mbele 9 na 10. Buswita pengine labda angekaa katikati ya nyuma ya holding midfielder, wale viungo wakabaji asilia, alafu Buswita angekuwa juu yao kuchezesha, lakini mbele angebaki striker mmoja. Lazima uheshimu Azam ambaye ina mapro takriban 8 wamecheza jana tunaona. Sasa wewe unawacheza na wadada first 11 ya Uganda the Cranes ambao tunacheza nao match hapa, piga pangua, panga pangua huyu akosi. Kwa hiyo ukiangalia Yanga benchi la ufundi halikuheshimu Azam, waliichukulia Azam ni timu nyepesi, pengine labda Mtibwa ameshinda goli 3, pengine sisi tunaweza tukapata matokeo. Lakini kingine ambacho nakiona pia hata benchi la ufundi wanakuja kufanya mabadiliko dakika 85. Yaani Yanga ilipotea, unaona kabisa kipindi cha pili kuna wakati Yanga walipotea. Tena mabadiliko yenyewe amekuja kuyafanya Bin Zubeiry. Ameumia Simon, Gustavo Simon. Ndo ameumia, ndo akaamua kufanya mabadiliko. Kwa hiyo unaona kabisa yani ni kama benchi la ufundi lilichanganyikiwa.
na likapotea. Kwa hiyo tunaweza tukawalaumu wachezaji wa ndani, lakini unajua kuna wakati fulani huwa hatuwazungumzi pia benchi la ufundi likoje. Mimi nahisi kidogo jana pia hata benchi la ufundi halikujipanga vizuri na ndio maana matokeo yamepotea.
Na kukuongezea, wakati Gustavo ameingia, huyu anaitwa ni Jafari, ni Jafari au ni Kilaza?
Naam.
Ni Jafari au Faraji? Faraji Kilaza.
Kilaza na
Aliingia hakuja kufanya majukumu yale, yale alikuwa anasogea juu.
Alikuwa kama striker.
Anasogea juu, anaacha gap katikati. Yule dogo alikuwa pale, alikuwa anaharibu mipango mingi ya Azam. Aliingia kuja kuchukua nafasi yake, sio alipewa maelezo gani. Alichokuwa anakifanya anahama, kama ulivyoona Cleopas Peter ambaye alikuwa anafanya covering ya kuingia na kutoka, kiasi kwamba akimwona hata anataka amvae hata ana mpira anamfuata hata. Wakati mwingine anahama kwa kumfuata hata asipokei kwanza mipira. Matokeo anamwacha Makapu nyuma, na wakati mwingine Makapu anakosa mawasiliano na mlinda mlango. Kulikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo unaweza kusema Sospeter alikuwa anamuogopa hata pia. Lakini nje hapo huyu ameingia naye anahama baada ya kukaa katika sehemu ya kiungo. Bado Azam alikuwa anacheza na kufanya. Na ndio maana mwishoni kama mazoezini wanasimama, mtu anacheza, anarudisha nyuma, wanafanya hivyo. Wanasasambua kwa lugha nyingine.
Na kidogo bisabani kidogo vizuri kuingilia hilo. Unajua linatupa
Kwa hiyo maelezo yenu pia yanamaanisha kwamba hata kocha Noel Mwandila naye ana mushkeli.
Naam, sasa hapa nataka nije sio mushkeli. Wenzetu wana muunganiko mzuri sana kati ya kocha mkuu na kocha msaidizi, lakini pia na kocha wa timu ya akiba. Yaani wanakuwa na muunganiko sana. Manchester tunafahamu Ole Gunnar Solskjaer alikuwa ni kocha wa timu ya vijana baadaye. Lakini Fijo wakati ni kocha mkuu. Muunganiko wao ulikuwepo. Hata ukienda sasa hivi Arsenal kuna kocha wa timu za vijana, ukienda Chelsea, lakini kuna muunganiko mkubwa sana wa hizi timu.
Sahihi kabisa.
Ukiangalia jana nahisi hisia zangu zinanipeleka kwamba pengine Noel Mwandila kuna wachezaji wengine wa ile ya reserve team hawafahamu vizuri jinsi wanavyocheza.
Hawajui, hawafahamu.
Unajua kocha anawafahamu wachezaji wake vizuri sana kwamba nikimpanga Sospeter hapa ama nikimpanga huyu Maka atafanya hivi. Pengine Maka kwa sababu tunafahamu ni timu A, lakini kuna wachezaji wengine naamini Noel Mwandila alikuwa hawafahamu vizuri, hasa wale wa Saidi Maulidi. Kwa hiyo lazima hizi timu zetu pia ziwe zina muunganiko mzuri sana wa kocha wa timu ya vijana, wa kocha wa timu ya akiba na kocha mkuu wa timu ya wakubwa, ili wawafahamu wachezaji hawa vizuri. Lakini ukiangalia jana, mimi binafsi inanipeleka mbali na inaniambia kwamba hakuna muunganiko huo kati ya Saidi Maulidi na Noel Mwandila katika wachezaji wao.
Ally Mohamed, mpira ni mchezo wa makosa. Wapo wanaoamini kwamba Yanga inaweza ikazinduka kwenye mechi ijayo na ikafanya vizuri hata kuchukua hili kombe. We unasemaje?
Yanga bado ina nafasi ya kucheza nusu fainali kwa msimamo wa kundi lao, lakini nikianzia kwanza alipoishia Anwar katika muktadha wa kutengeneza kikosi, kwa maana una kikosi cha kwanza na kikosi cha pili. Mashindano kama haya ni vizuri pia kuyatumia na vile vile wachezaji kuweza kutumia mashindano kama haya kwa ajili ya kuweza kujiongezea nafasi. Lakini tarudi pale pale kwamba je, wamekuja kwa ajili ya kushindana ama wamekuja katika ushiriki? Kwa sababu nafikiri mashindano ya mwaka 12 13 tuna kumbukumbu Yanga iliondoshwa katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa sababu ya kuleta kikosi ambacho kamati haikukubaliana nacho.
Kwa sababu kuleta kikosi cha pili.
Lakini hata safari hii pia baada ya kutangaza hii orodha, kamati wakashauri pia kuongezwa tena wachezaji wengine. Kwa hiyo bado hoja inakuja, wao wamekuja katika kushindana. Ndo haya sasa tunayozungumza kati ya Rama na Anwar kwamba ingefanyika hivi, labda wangepaki basi wangeingia kwa ajili ya kujilinda, kwa sababu wanacheza na timu ambayo ina wachezaji wengi wa kigeni, wachezaji wazoefu, kikosi cha kwanza washiriki sana mechi za ligi kuu. Kwa hiyo basi angalau wao wa maintain, angalau wamalize kwa kuto kufungwa ile mechi. Lengo lao ni lipi? Washiriki tu kwa sababu hakuna namna, ili waweze kumaliza warudi Dar es Salaam na kuweza kuungana na wachezaji wengine, kwa sababu hata mwalimu mkuu hakuja na kikosi hichi ukilinganisha na timu nyingine. Timu zote zina walimu wao wakuu wapo hapa. Simba fanya mazoezi na mwalimu mkuu yupo, Hans van Pluijm alikuwepo. Kwa hiyo ni timu ambazo zimekuja na vikosi vyao, benchi la ufundi limekamilika pamoja na wachezaji ambao wamekamilika. Unaona kwamba kuna kitu wanakitafuta. Nikirudi katika swali lako, walishinda katika mechi ya kwanza na KVZ kwa mazingira ya mchezo ulivyokuwa na kikosi cha Yanga kilivyocheza, KVZ walikuwa na nafasi kubwa sana kuweza kupata ushindi. Kwanza ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri mpaka sasa katika ligi kuu soka Zanzibar, ndio vinara wa ligi mpaka sasa. Wametoka katika mashindano ya kimataifa juzi tu, ingawa wameondosha mapema katika michuano ya kombe la shirikisho, lakini ni timu ambayo inaonekana kufanya vizuri katika ligi kuu soka ya Zanzibar. Kikosi cha Yanga ambacho kimekuja sio kile kipana cha kiasi hicho. Kwa mazingira ya benchi la ufundi kama Anwar alivyozungumza, kunaonekana kuna mawasiliano hafifu kidogo kati ya mwalimu na wachezaji. Labda kuna wachezaji wengine ambao mwalimu unaonekana hawafahamu. KVZ walikuwa nafasi nzuri sana kuweza kuwin katika mechi yao ya kwanza. Sasa sijajua labda nao KVZ waliingia na ile pressure kwa sababu wanacheza na Yanga ama la. Mechi ya jana Yanga ambayo iliishia kwa wao kupoteza na kuwabakisha katika nafasi ya tatu katika kundi lao. Nafikiri Azam watakuwa wanaongoza kwa tofauti ya magoli dhidi ya wanaofuatia nafasi ya pili. Na iona bado Yanga ina nafasi ya kuweza kuingia nusu fainali kama itakuwa ina malengo ya kushindana katika mashindano haya.
La kama imekuja tu kwa ajili ya kushiriki, ni nafasi nzuri sana ya kuaga mapema warudi Dar es Salaam, wapoteze mechi inayokuja, ili mradi tuingie katika kumbukumbu kwamba tulishiriki katika mashindano ya kombe la, tulitoa mwaliko tukashiriki katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi, tumemaliza ambacho kimetuleta Zanzibar, basi turudi Dar es Salaam. Lakini kama amekuja kwa ajili ya kushindana, bado kuna nafasi kubwa. Mechi ya jana kupoteza kwao, sioni kama wanaweza kutoa katika mwelekeo wa kutoka. Malindi na mechi mbili ya Azam pamoja na Yanga, anamaliza na vigogo wote.
Ya Yanga.
Kwa hiyo kama Yanga anahitaji nafasi, bado anahitaji ushindi wa angalau mechi moja katika mechi yake, kwa sababu ni kundi ambalo lina timu tano hili na mbili peke yake ndizo ambazo zinatakiwa. Pamoja na kwamba hapo nafasi ya tatu, nafasi bado ipo kwao, na naiona Yanga ikivuka katika hatua ya nusu fainali kama watakuwa na dhamira hiyo ya kuweza kushindana katika michuano hii. Lakini kama itakuwa ni kwa ajili ya ushiriki, basi nafikiri watamaliza katika kundi hili ya kumalizia nafasi ya tatu na kurudi Dar es Salaam.
Kwa mtazamo wako nawe Ramadhani Madogo, uwezekano wa Yanga kwenda semifinal upo kweli? Upo unapoiona Malindi ilivyo inaifuatia sasa hivi Azam pale kwenye nafasi ya pili, hali kadhalika na KVZ bado watu wana matumaini nayo kwamba inaweza ikaibuka. Yanga itapenyea wapi hapa?
Kuna hoja moja uliileta, sijajua kama tutaiendeleza, kwamba sababu za Yanga kuleta kikosi chao. Na nasema hivyo kwa sababu ninavyokiangalia kikosi. Mimi kawaida yangu sitafuni maneno kwamba safari ya Yanga tunaweza kaiona ikawa ya mapema. Na kwa asilimia mimi nawapa 30 kwenda 70 kutoka. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani naona Yanga inaondoka. Na kuondoka kwenyewe kuna sababu za msingi. Kikosi cha Yanga tulikuja na hoja hapa kwamba Yanga wameleta kile kikosi kwa sababu ya michuano.
Tutakuja huko tumalizie hii afu tutajuaje.
Sasa hii ninachotaka kusema ni kwamba nikitizama Yanga kwangu mimi nisizungumze sana. Naipa asilimia 70 ya kuondoka na asilimia 30 ya kuendelea. Kwa maana kuingia nusu finali na kuendelea.
Asante. Anwar, narudi kwako.
Yeah.
Sababu halisi za Yanga kule na timu ya vijana zina mashiko, sababu halisi ndizo zilizotajwa na kocha, lakini zina mashiko.
Mimi binafsi nilishangaa sana kuona Yanga wanaleta kikosi ambacho cha wachezaji wa akiba na wanachanganya kidogo na wale ambao wa kikosi cha kwanza, lakini wale pia nao wapate nafasi. Sababu hazina mashiko. Pengine sababu ambazo wangefanya hivyo kidogo ingekuwa ni Simba, ningewaelewa, lakini Yanga hapana, kwa sababu wachezaji wanataka wawe wacheze, wawe active muda wote. Unapokuwa unafanya mazoezi kule unafanya nini? Kwa hiyo naona kwamba ni sababu ambazo hazina mashiko, ni sababu ambazo sijui zilikuwaje, labda kocha Mwinyi mwenyewe ana sababu zake, lakini hapana. Na Yanga amekuwa na kasumba hii hasa katika Kombe la Mapinduzi. Hii si mara ya kwanza, imekuwepo nyuma. Pengine sitaki kusema kwamba nalichukulia poa, lakini bado hawajatoa thamani kubwa sana ile kombe. Nakumbuka Patrick Aussems wakati anahojiwa, anaulizwa kwamba kikosi gani kitakwenda kula, akasema mimi nitakipeleka kikosi cha kwanza. Yale ni mashindano ambayo yanaheshima sana katika masuala zima pia la kisiasa. Kwa hiyo ni kocha ambaye anatambua umuhimu wa Kombe la Mapinduzi. Ni kombe ambalo kitu cha kwanza ni siasa na muunganiko uliopo kati ya nchi zetu bara na visiwani. Sasa ukiangalia kwa namna moja au nyingine, Yanga kusema kweli wamefanya makosa katika hilo. Lazima wachezaji wale kikosi cha kwanza watakuwa wawe active, wacheze hizi mechi muda wote, wawe katika shughuli. Kwa hiyo mimi sioni kwamba sababu zina mashiko hilo, kusema kweli wamefanya makosa Yanga.
Ali, unadhani kama Yanga wangekuja moja kwa moja kutoka Mbeya kuja hapa Zanzibar kwa Kombe la Mapinduzi, hata haya matatizo ya sijui mchezaji alipewa ruhusa kurudi yangetokea? Bado nipo juu ya sababu za Yanga kutokuja na kikosi chao cha kwanza,
Yasingetokea kwa sababu
Ni kweli.
zina mashiko.
Yasingetokea kwa sababu timu bado ingekuwa pamoja, na wachezaji ambao wanatajwa kwamba wamechelewa ni baada ya kutolewa ruhusa na mwalimu mwenyewe kwamba ana mapumziko ya siku mbili baada ya kurudi Dar es Salaam mechi yao dhidi ya Mbeya, na hapo kidogo wengine wakawa wamechelewa kurudi katika kikosi. Sababu za Yanga kutoshiriki katika kutoleta kikosi kamili katika michuano hii na ambazo amezitaja mwalimu, labda ni mheshimu kwa sababu ni taaluma yake na yeye ndio ambayo anajua nini ambacho anakifanya. Alichokizungumzia ni kwa sababu ya mfululizo wa mashindano, lakini hoja yake kubwa ni kwamba na focus nini? Yaani shida yangu ni ipi? Kwamba niende katika michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa sababu ni michuano ambayo ina heshima katika masuala ya diplomasia, kwa maana ya shamra shamra hizi za mapinduzi yanapewa uzito wake, licha kwamba si mashindano ambayo yana zawadi kubwa kiasi hicho. Maana ukitaja zawadi ya taji lenyewe pengine ni mshahara wa mchezaji mmoja katika vilabu vya Simba na Yanga, lakini si kwa sababu ya zawadi ambayo inatolewa, ni kwa sababu ya heshima ya michuano yenyewe na historia yake na namna ambavyo imekuwepo katika siku za hivi karibuni. Hilo la kwanza kwamba
Lakini samahani, niweke sawa kidogo. Kuna wakati club zinaingia gharama kwenda kutafuta matayarisho ya timu. Kwa mfano kwenda wa camp sehemu unapata trials mechi, Wewe ndo unagharimia kambi yako na nini na nini. Kwa hiyo wakati mwingine mashindano kama haya ya mwanzoni mwa mwaka haya kuelekea kwenye mechi kama hizi za ligi ya mabingwa Afrika ama kuelekea kwenye hatua nyingine ya ligi huko ya nyumbani kwako, hayahitaji kufikiria zawadi ama
Ni sahihi na ni kipimo pia cha kuweza kutumia mashindano kama hayo. Kwa mfano kama Simba wanatumia mashindano kama hayo kama sehemu pia maandalizi ya mchezo wao wa tarehe 12, na tumekuwa tukiona leo tumeambiwa watachezesha kikosi chote, baadaye wataondoka, lakini nakumbuka hata msemaji wao alisema ikibidi kama watafika fainali baada ya mechi yao tarehe 12, uwezekano pia kwenda Pemba kwa ajili ya kumalizia fainali kwa kikosi kile kile cha kwanza upo. Lakini bado narudi katika sababu ambazo zimetolewa na mwalimu. Kweli maandalizi ya bado ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea, pengine itakuwa imesimama kwa mechi za Simba, Yanga na Azam kwa sababu ya ushiriki wao katika michuano hii, lakini ligi ikiwa inaendelea bado haijasimama. Yanga wana nafasi mbili pekee ambazo bado wapo mpaka sasa katika mashindano ambayo yana hadhi, kwa maana ubingwa wa ligi ni hadhi, ubingwa wa FA ni hadhi kwa sababu ndio tiketi ya kushiriki katika mashindano ya kimataifa, kombe la shirikisho Afrika. Mashindano ya kombe la Mapinduzi ni heshima, amezungumza Anuary hapa. Katika michuano hii Yanga hawajatoa nafasi sana, tofauti na Simba. Sema kweli, Simba wamekuwa wanatoa nafasi sana, wanawapa nafasi sana mashindano ya kombe la Mapinduzi ikilinganishwa na Yanga kwa takriban miaka yote. Hata barua zinapokwenda wakati mwingine utakuta tunajadili, tutajibu, tutathibitisha. Yani imekuwa ni kama vile, na ni swali ambalo mara nyingi kama tunakuwa unaulizwa, sawa, timu zote mshawasiliana nazo, je, Yanga wanakuja? Hata mara hii nakumbuka wakati wanafanya mkutano wao na waandishi wa habari kuzungumzia ushiriki wa timu, tuliwauliza tena, je, Yanga watakuja? Na akatuthibitishia kwamba Yanga watakuja na kikosi chao kamili. Ndio hichi ambacho kimecheza jana na Azam, kikosi kamili ambacho kimeletwa hapa Zanzibar.
Mnacheza kikosi kamili.
Nakubaliana kwa asilimia fulani sababu ambazo amezitoa Mwinyi kwamba anajaribu kuangalia shida yake ni nini. Heshima, michuano ya Kombe la Mapinduzi, ubingwa wa ligi kuu, michuano ya Kombe la FA, kwa nafasi ambayo wako nayo mpaka sasa wamefanikiwa kucheza mechi 18, ndio 18, hawajapoteza mchezo hata moja, bado wapo kileleni katika msimamo. Walikuwa wacheze mechi na Azam kabla ya michuano hii, labda michuano hii ndio ambayo imefanya mchezo ule uahirishwe ama usogezwe mbele, lakini baada ya michuano hii watakuwa na kibarua dhidi ya Azam. Yote kwa yote, haya ni mashindano. Unaweza ukaleta kikosi kwa ajili ya kukipa maandalizi ya mechi, labda kwa mfano ligi kuu na mashindano mengine ambayo yapo, ukatumia kama sehemu ya maandalizi, lakini haya bado ni mashindano. Kuna timu zitacheza kwa tough tofauti na wewe utakavyokuwa upo uwanjani kufanya mazoezi. Simba sasa hivi wanafanya mazoezi, wanaweza wakagawa timu mbili, lakini wakijua kwamba wana mchezo muhimu ambao unakuja tarehe 12. Kwa hiyo sidhani kama katika mazoezi anaweza akatokea mchezaji akamchezea mwenzake rafu, hata iwe ya bahati mbaya wakati mwingine, sifikirii sana hilo. Lakini katika mashindano, wakati mashindano yanaendelea, lolote linaweza likatokea, na unakiona kikosi cha Yanga kilivyo sasa hivi kwamba kuna wachezaji wakikosekana unahisi kabisa kwamba Yanga inayumba, kuna mahala inayumba. Yanga mpaka hivi sasa inamtumia mlinda mlango namba 3. Namba 1 hayupo, namba 2 haaminiki sawa sawa. Kwa hiyo amekuwa anatumika mlinda mlango namba 3 katika mashindano ya ligi kuu ambayo amekuwa amecheza, ingawa amefanya vizuri mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kuna kushawishika kidogo na sababu ambazo Zahera amezitoa kuhusiana na kukitumia kikosi chake. Yote kwa yote ameleta Yanga. Licha ya kwamba nimesema jana mashabiki wa Yanga ambao wapo Zanzibar wangetamani kuwaona wachezaji ambao wanawasikia katika radio, wanawaona katika TV, wanawasoma katika magazeti, wakiwaona ana kwa ana uwanjani hapa. Kwa mfano kama wachezaji ambao wametoka hapa Zanzibar ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Yanga, wangetamani sana wangewaona hapa. Na hata jana ukiwa unaangalia tu ile, nimalizie kidogo, ukiwa unaangalia tu taswira ya uwanja unaona kabisa kwamba kuna shida kwa mashabiki wa Yanga.
okay, Ali,
Yaani wamekaa kama wanyonge hivi na matokeo ambayo wameyapata ni kama waliyatarajia.
Wanyonge wanyonge kwa sababu ya kikosi.
haya Madogo, malizia, conclude, twende kwenye mada nyingine.
Mimi nilikuwa namalizia kidogo kwa dakika au nusu dakika. Sasa na miwaona sasa wakati tunazungumza
Unaona Simba wako uwanjani sasa, tunataka tuanze kuzungumzia Simba, tumalizie mada ya Yanga, sababu za kocha Zahera kutoleta kikosi cha kwanza kwako zina mashiko au hazina?
za kocha wa Yanga,
Summarize.
mimi niseme zina mashiko kwa kiasi, na naweza nikasema 70% zina mashiko. Kocha wa Yanga amekuwa na uono wa mbali, na nipongeze kwa Yanga walipofikia. Nguvu ya buku imeonekana na kuwafanya wana Yanga kuwa wamoja. Kinyume na hapo, Yanga hii kama ingekuwa inafungwa fungwa na kikosi kilichopo, bakora zingekuwa zinatembea. Na nataka niseme katika historia, ukiangalia migogoro inapokuwa baina ya Simba na Yanga, Yanga wanaweza kumaintain migogoro yao kuliko Simba. Ili sitafuni maneno. Wana Yanga ni wapongezi kwa hatua waliofikia.
Lakini kocha anapaswa kupongezwa kwa sababu ameona upana wa kikosi cha Yanga huwezi kulinganisha na Simba na Azam. Na ndio maana Haji Manara huyu ni mlumbi, mimi namuita. Ulumbi ni yule mtu wa kusema sana, wakati mwingine pia anaweza akawa na ufasaha katika kuzungumza, wakati mwingine anaweza akazungumza mengine ambayo yanaweza asilete ufasaha kwa watu wengine.
Haji Manara ni mlumbi, Anuary Mkama. Haji Manara ni
Mlumbi ni
Inabidi nichukue
mlumbi.
mlumbi, kwa hiyo mfikishieni msamiati huo
msamiati huo.
Hakikusikia.
kwamba anafahamu kwa sababu ni mtu wa pwani.
Kuna mwenzako alisema underdog.
Sasa ninachotaka kusema, ulumbi wa Haji Manara uliingia katika vichwa vya Yanga. Kocha wa Yanga amekuja kuona hicho kitu, licha ya kufanikiwa kuifanya timu iwe chini yake, lakini aliona mbali kwamba kikosi changu si kipana kuweza kutumia mapinduzi na baadaye wachezaji kupata athari nitakwama, na ndio maana unaona Yanga kumekuwa shwari. Kwa hiyo mimi namuunga mkono kwa 70%.
Nashukuru sana Ramadhani Madogo. Sasa tutajadili kwa dakika mbili mechi iliyotangulia jana kati ya Mlandege na KMKM.
Naam.
Ikisha baadaye tutapeleka kamera zetu uwanjani kuelekea mechi za leo ambako Simba leo wanacheza mechi yao ya pili. Nianze na bwana Ali Mohamed tena. Mlandege na KMKM. Mlandege anapata goli la kuongoza, KMKM wanachomoa.
KMKM wanachomoa dakika karibu 4 zikisalia kabla ya mechi kumalizika, na ni goli ambalo lilifungwa niliona kwa mara ya kwanza tangu mashindano yameanza. Kwanza nipongeze, kumekuwa na nidhamu sana kwa wachezaji uwanjani, ingawa jana kidogo hali ilitaka kubadilika baada ya goli lile kufungwa, wachezaji wa Mlandege kuonekana kumlaumu mwamuzi kwa kuruhusu bao lile, wakilalamikia kwamba pengine halikuwa bao halali, lakini goli ambalo limefungwa katika dakika ambazo wenyewe walikuwa tayari wanaamini kwamba wanaibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuweza kushika uongozi, kwa sababu ingekuwa ni mechi ya pili jana wangeshinda kama mechi yao ya kwanza ambayo waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Zimecheza timu ambazo zinafahamiana, ni timu ambazo zinafahamiana kwa soka la Zanzibar, ni timu ambazo wachezaji wanajuana kwa mazingira ya soka la Zanzibar. Mlandege walicheza kipindi cha kwanza vizuri, tuna kipindi cha pili walijaribu kwa nafasi yao kutaka kulazimisha matokeo yabakie na ushindi wa bao 1-0, lakini kulikuwa na makosa ambayo yamefanyika na kuweza kuipa nafasi KMKM katika mechi yake ya kwanza, angalau wakiambulia alama 1-0, wakiambulia alama moja katika mchezo wao wa jana angalau, kwa maana ile ilikuwa ni mechi yao ya kwanza, wataingia uwanjani leo kucheza na Simba katika mechi yao ya pili. Kwa hiyo kiujumla katika mechi ya jana ilikuwa ni Mlandege alikuwa nafasi kubwa ya kuweza kushinda kama si makosa yale ambayo aliweza kufanyika dakika 4 kabla ya mechi kumalizika na kuruhusu bao la kusawazisha kwa KMKM ambalo kidogo lilionekana kuzua utata kwa baadhi ya wachezaji wa timu ya Mlandege, na hata mechi ilipoisha walitaka kumletea rabsha mwamuzi, lakini kidogo hali ya hewa ikawa imetulia uwanjani.
Goli wewe ili hautajadili kwa ufasaha. Wale goli la pili, goli la kusawazisha ilikuwaje?
Kwa bahati mbaya Bin Zubeiry, kusema kweli, wakati Mlandege anacheza na mimi nilikuwa na mimi uwanjani, ndio maana nimeumia kidogo mguu.
Sawa sawa.
Mimi sitaki kuzungumzia utatanishi au mabao jinsi yalivyokuwa akifungwa, lakini mara nyingi mtu anapofungwa dakika ya mwisho na akijiaminisha kwamba ndio mshindi, tayari kutakuwa na rabsha na atatafuta sababu. Kwa vile ni visingizio, goli ni goli na mwamuzi ametafsiri pia sheria 17 za mchezo.
Aya, asante sana. Asante sana bwana Ramadhani Madogo. Anuary Mkama, Simba leo wanaingia uwanjani kucheza na KMKM.
Naam.
Mchezo ambao utaanza saa 2:15 usiku ukitanguliwa na mechi kati ya KVZ na Jamhuri. Tuanze na mchezo kati ya Simba na KMKM. Hizi ni timu za kihistoria kukutana hizi, na kwa wenzetu wa Zanzibar wanafahamu zaidi Simba na KMKM wanapokutana na kwaje, lakini tuzungumzie tu Simba jinsi ilivyo, hususan ilivyocheza katika mechi zake za kwanza na kuelekea mechi ya leo.
Naam.
Hatujamuona Serge wa Spondo akicheza mashindano haya, hatujamuona Emmanuel Arnold Okwi akicheza mashindano haya.
Na.
Hali kadhalika Chama aliingia dakika za mwishoni siku ile
Chama hata kucheza naye, hakucheza kabisa, hakucheza kabisa naye.
Hakucheza.
hakucheza kabisa, hatujamuona Clatous Chama bado, na nyota wengine hatujawaona nadhani.
Hakucheza. Hakucheza. Naam, naam.
Nicolas Jani amecheza, Sante Kwasi amecheza, Shabalala hatujamuona, Juko Muntili hatujamuona,
Alicheza. Hatujamuona. Hata nani pale Nyoni hatukumuona naye.
Jonas Gerard, Erasto,
Erasto. Kwa hiyo tuseme ile first 11 kabisa ya Simba ambayo tumeizoea, ukimuondoa Gyan hatujaiona.
kikosi kipana kina raha bwana.
Ukimuondoa Gyan.
Hebu tuambie sasa kuelekea mechi hii ya leo Simba Sports Club.
Kama ulivyosema, timu za kihistoria KMKM tunaifahamu ni timu ambayo kusema kweli hata katika ligi ya Muungano ilikuwa inaleta ushindani mkubwa, na ni timu ambayo pia imeshiriki hata michuano ya Klabu Bingwa Afrika, michuano ya Kombe la Shirikisho. Ni timu ambayo inajiamini na uwezo, lakini nikiangalia Simba, unajua amekuja huku target kubwa zaidi ni kukaa na kujiandaa na mechi ya Saura.
Kwa hiyo unapokuwa unajiandaa na kitu kikubwa, alafu pia inakuja mechi kama ya KMKM, hutaki kufanya uzembe. Unajua Simba ikipoteza mechi yoyote hapa, kisaikolojia kidogo inaweza pia ikawaingia kwamba bado tuongeze kazi. Na maana tuwezi kufunga na KMKM wakati tunaenda kucheza na Saura. Kwa hiyo inategemea ni kwamba mechi hii KMKM waingie kamili, la sivyo itawakuta yale aliyowakuta Chipukizi. Lakini pia usikamie, kwa sababu nilichokiona katika mechi ya Chipukizi, Chipukizi walikamia sana, na unapocheza na wachezaji ambao ni professional kama Simba, wanakuangalia tu, umekamia, utachoka, baadaye watakuja kukufunga. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ni nzuri sana, lakini kiangalia Simba wanafanya kazi nzuri sana Simba. Kocha wao anafanya kazi nzuri sana, na hata kikosi jinsi anavyokipanga, anapanga kiufundi sana. Ukiangalia jinsi anavyochomeka wachezaji ambao ni wa akiba, afu anachomeka kidogo na wale ambao first 11, kwa mfano kama Gian. Mechi iliyopita kusema kweli sikuangalia man of the match alikuwa nani, lakini mimi bila shaka man of the match alikuwa ni Gian, jinsi alivyocheza. Muunganiko ukiangalia katikati Haruna, ukimwangalia unajua Simba katika nafasi moja hapo kama watu watatu. Unaona, ukimwangalia mtu kama HD Hassan Dilunga walicheza vizuri sana. Kwa hiyo KMKM inabidi wacheze, waingie kamili, lakini wasikamie mechi kama walivyofanya Chipukizi. La sivyo kitakachowakuta ni kama kitu kilichotokea kwa Chipukizi. Simba sasa hivi binafsi naamini hawataki kufungwa ili wakae kiakili vizuri kwa mechi ya JS Saoura, kwa sababu wanaamini kabisa katika pointi tatu katika michuano ya klabu bingwa ni za kupata kwa Saoura.
Vizuri sana. Ali, umemsikia Anwar alivyozungumza, na wewe una mtazamo gani kuhusu Simba kuelekea mechi ya leo?
Kuelekea mechi ya leo kuhusu Simba na KMKM, naiona Simba ikicheza mashindano haya kwa kutaka kuonesha mashabiki wake ambao wanakuja kwa wingi kuunga mkono kwamba hawakuyachukulia rahisi. Kwa mfano mechi tu iliyopita uliona kabisa kwamba ni Simba ambayo ilikuwa inacheza mechi kama vile labda wanapigania taji fulani. Mechi ambayo iliyopita kuna wachezaji wengi umewataja hapo hawakushiriki katika kikosi cha kwanza. Leo tumeambiwa kikosi ambacho kimecheza na Nkana ndicho ambacho kitacheza hapo kwa ajili ya kuaga kuelekea Dar es Salaam. Kwa mantiki ni kwamba ukiangalia KMKM ambavyo imecheza jana, na pengine na wao washapata habari hizo kwamba leo kitaingizwa kikosi cha namna ile, pengine na wao watataka kujidhatiti zaidi. Simba hawana pressure sana, lakini kama ambavyo amezungumza Anwar, kisaikolojia baada ya kuitoa Nkana walikuja katika FA wakafungwa na wakaondoshwa katika mashindano yale, kapoteza moja kati ya tiketi ambazo zinagombaniwa za kushiriki kimataifa. Mwalimu akazungumza kwamba wachezaji wamedharau mchezo na haikuwa mechi plani kwamba labda hii mechi hii tumecheza mechi ya kimataifa hii tuidharau tu tuiache. Haikuwa hivyo, lakini haikupewa uzito ule tofauti na Nkana ambavyo ilikuwa inachukuliwa. Kwa hiyo sitarajii kwamba kwa mchezo wa leo Simba wataichukulia rahisi KMKM, licha kwamba tunazungumzia historia zilizopita, ingawa wakati mwingine huwa hazifanyi kazi sana katika soka, lakini sifikiri kwamba Simba wataichukulia rahisi KMKM kwa sababu ni moja kwanza kati ya mchezo ambao wanautumia katika sehemu ya maandalizi. Nafikiri sehemu ya mazoezi ambayo yanaendelea hapo uwanjani pia ni sehemu ya mchezo wa tarehe 12 wa ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi. Lakini kwa kasi ambao wameanza nayo na kiwango ambacho walikionyesha, tuliona kabisa kwamba walicheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Chipukizi, kuna kitu walikitafuta na kweli wakaweza kukipata. KMKM inabidi wawe makini, vinginevyo kuna kitu kinaweza ikatokea ikawa ni tofauti kidogo, kwa sababu naitazama Simba ambayo haijachukulii rahisi sana mashindano ya Kombe la Mapinduzi, lakini hata taarifa yao ya mwisho ambao wameitoa ni kwamba vile wana ndoto za kuweza kufika fainali, na ikibidi basi kama watatoka tarehe 12 Dar es Salaam waelekee Pemba moja kwa moja kwenda kupigania ubingwa wa michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Kwa ni timu ambayo imekuja ikiwa inataka kushindana na kweli imeleta kikosi ambacho katika mazingira ya kawaida kama ambavyo Anwar alivyozungumza mwanzo, kama labda wangekuwa na kutaka kujitetea wakaleta kikosi B, basi wao walikuwa na nafasi kubwa zaidi ya kujitetea kwa sababu ya shughuli ambayo wako nayo hapo katikati. Lakini kwa namna ambavyo wamewapa nafasi wakakubali kuleta kikosi chao chote, na leo tutakishuhudia kicheza na KMKM. Ukiniambia nini tutarajie katika mechi hii, bado Simba na nafasi kubwa ya kuweza kushinda kwa mechi aliyoanza na wachezaji alionao na timu ya KMKM tumeona jana alivyocheza na Mlandege. Kama itakuwa katika kiwango kile kile ambacho kimeonekana na Simba, nafasi kubwa ya kuweza kushinda, lakini vile vile nafasi kubwa ya kuingia nusu fainali, na ikibidi kama bado kutakuwa na nafasi ya historia ambayo iliyopita kuleta kikosi B, maana Simba hawakuwa na dharau mashindano hayo, na bahati nzuri hata wachezaji wa kikosi cha chini Simba wanapoaminiwa basi wanaonesha kwamba kuna kitu wanakihitaji. Inawezekana pia wakafika fainali Pemba, na tunaweza tukaishuhudia Simba ikiwa inapigania ubingwa pale Pemba baada ya tarehe 12.
Naam. Ramadhani Madogo, naye kwa upande wako kuelekea mchezo wa leo Simba dhidi ya KMKM, ni wapinzani wa muda mrefu hawa katika soka ya Tanzania. Tangu wakati huo tuna ligi ya Muungano, tuna kombe la Nyerere.
Sahihi kabisa.
Hali kadhalika hata kwenye mechi za kirafiki.
Ni kweli na michuano mingine mingine. KMKM wana rekodi kubwa ambayo inaweza kuwa inawiana na Simba, na niwakumbushe tu kwamba KMKM ina rekodi ya kufika robo fainali kama ilivyo Yanga katika klabu bingwa. Wakati huo inaitwa Navy. Ni tafsiri tu ya kikosi, lakini kutoka Navy mpaka mwaka 1979 wanabadilisha jina.
Nevie.
Kwa hivyo KMKM ndo timu ambayo inaongoza kwa kuchukua kombe mara nyingi zaidi visiwani Zanzibar. Lakini kuna msemo wa Kiswahili unasema kozi mwana mandanda kulala na njaa kupenda.
Kidogo, rudia kidogo, rudia kidogo.
Simba wana mandanda.
Kozi?
Kozi mwana mandanda kulala na njaa kupenda. Simba wana mandanda.
Naam, naam, naam. Na maana yake basi.
Na hii inamaanisha kwamba yawezekana ukamwona mtu ukamwangalia ukasema ah, huyu anakokwenda huku sifikiri kama atafanya. Au kama mtu amekaa kitako akasema hawezi lolote na anaweza akalifanya lile ambalo hukutarajia. Kwa hiyo mchezo wa leo inawezekana Simba wakawa na mandanda au KMKM wakawa na mandanda, lakini inatisha kidogo kwa kikosi cha Simba. Kwa hiyo Simba anaweza nikawarasmisha kusema wao wana mandanda. Wakaingia kama wanachukulia kawaida, lakini wakaweka mziki wao ambao ukawafanya wao wana mandanda. Hii ni inamaanisha kwamba huwezi ukamwona mtu na ukamdhania. Kwa hivyo KMKM wanaweza kawa na nafasi, lakini Simba moja kwa moja tafsiri kwamba wanashinda mchezo. Ndio maana nikasema kozi mwana mandanda kulala na njaa kupenda. Unaweza kumuona Bin Zubeiry bwana amekaa hivi ukasema ah, hana lolote yule. Anaweza kufanya yule.
Hawezi boxing.
Anafanya na baadaye akapiga mtu pia. Si umeona jamaa amekalishwa katika mawe au ndonga. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo hapa nimekutolea tu mfano.
Kwa hiyo mfano unanitolea mimi. Kwa hiyo usimtolee mebu huko. Haya bwana, sawa.
Shida kweli kweli.
Nimemsikiliza bwana Ramadhani Madogo na halikadhalika na Ally Mohamed na Anuary Mkama wakizungumzia mchezo wa leo wa Simba na
Naam.
KMK.
KMKM.
KMKM.
Sasa sote tumejiaminisha Simba na matumaini makubwa ya kushinda mechi ya leo.
Nafasi kubwa.
Baada ya mechi ya leo Simba anaondoka anarudi Dar es Salaam, lakini kuna wachezaji watabaki hapa ambao wataongezewa wachezaji wa timu B ili wacheze mechi ya mwisho, hali kadhalika na nusu fainali kama timu itaingia nusu fainali. Baadaye Simba ikiingia fainali, ndipo wachezaji wale wakimaliza mechi dhidi ya JS Saoura watakuja tena hapa kisiwani kwa ajili ya kumaliza mashindano. Sasa swali langu kwako Anuary Mkama, kwa namna unavyoona hali halisi hapa Simba, ni wachezaji gani unadhani hawa watabakizwa waongezee nguvu na digidigi ili kwenda sawa na Yanga?
Nikiangalia kikosi cha ambacho kimecheza kile siku ile na mechi ya chipukizi, nadhani karibu chote kitabakia nikiangalia kile, kwa sababu ukiangalia kuanzia mlinda mlango pengine ambaye anaweza sibakie pale ni Gian. Gian tunafahamu Gian na Kwasi wanaweza pia wasibakie, japo Kwasi na Kagere.
Kwasi, Kagere,
Japo Kwasi nafasi yake tunaifahamu kwamba sasa hivi ameshika Shabalala toka apate injury amekuwa Shabalala anatumika, lakini bado ni mchezaji muhimu wa akiba ambaye anaweza kaisaidia timu Lakini bado Kagere naye ni mchezaji ni muhimu sana.
Sibenchi mchezaji wa akiba.
Hata Salamba anaweza kaondoka asibaki hapa, kwa sababu bado ni mchezaji ambaye amekuwa akitumika kama mbadala wa safu ya ushambuliaji kati ya Boko na Kagere. Kwa hiyo asilimia kubwa kile kikosi itabakia, lakini kuna wachezaji kama takriban 4 5 wanaweza kaondoka.
Ndo nawataka hao wanne watano
Na 4 5 ambao ni Kagere, pale kuna Kasante Kwasi, kuna Jiani.
watakao, nasema ambao
Watakaobaki
Watakao baki hapa tuwataje?
watabaki hapa.
Mimi na Haruna Niyonzima, mlinda mlango nani, mlinda mlango Simba
Ali
Abdul Salim.
Abdul Salim, lakini pia Rashid atabaki, Rashid Juma ambaye aliingia kipindi cha pili. Nikiangalia tena mwingine ambaye atakayesalia hapa, hata Haruna atabakia.
hata katika sehemu ya kiungo Haruna
Haruna umemtaja tayari.
Haruna tayari nishamtaja.
ameshamtaja, lakini kuna Mo pia anaweza kubaki, lakini pia kuna huyu mzee wa Morogoro nani katikati
Kuna Mo atabakia hapa ambaye aliingia pia naye.
Hebu mwache yeye aongee, wakati wako utafika na utatuambia kikosi chako.
katika kiungo
Kwa hiyo nani tena mwingine nikiangalia ambaye anaweza kasalia hapa katika kile kikosi, Kulibali ataenda. Kulibali ataenda. Kulibali kwa sababu ataenda kule.
Ataenda Kulibali, ataenda kule
Kulibali ataenda, Kulibali ataenda kule. Mlipili atabaki hapa. Nilikuwa namkumbuka Mlipili atabaki hapa kwa sababu katika safu ya ulinzi siku alicheza Mlipili pamoja na labda mnikumbushe na
Mlipili, Bundala, Paul Bukaba Bundala,
Bukaba.
Buka hata ambaye atabaki hapa pia naamini.
Bukaba tabaki.
Bukaba atabaki hapa kwa sababu nikiangalia kule no, Bukaba ataenda kwa sababu option ya beki japo Juko atakuwepo, lakini pia Bukaba anaweza akatumika kama ni beki pia wa akiba. Kwa hiyo hao ndio watakaobakia.
Kina Deo Munishi.
Deominishi hakucheza siku ile, lakini Deominishi lazima ataenda kwa sababu ndio kipa namba 2.
Namba 2 itakuwa hakuna reserve.
Simba.
Ebale,
Lazima ataenda.
Achukuliwa namba 3.
mimi napenda nipate kila mtu mawazo yake.
Unaona mbona unachokonoa?
Napenda nipate mawazo yake, kila mtu ajitegemee.
Achukuliwa namba 3 Abdul Salim.
Kwa hivyo akiwa anaongea madogo, wewe Anuari usimuingilie. Ili kila mtu pate mawazo yake. Na tujaribu tusiwe wepesi wa kukopi na kupaste. Tuumize kichwa kidogo kuja na orodha tofauti. Maana yake hii ni pata potea hiyo. Sio bwana? Haya, na wewe Ali Mohamed, unadhani katika kikosi cha Simba kiote kipana Wachezaji gani ambao watabaki ili waunganishwe na wachezaji wa timu B?
Sasa nataka nicheze kamari, maana nikijaribu kuangalia orodha ambayo Mkama na ameshaitaja na kusema kwamba usikopi na kupesti, utanilazimisha sana nitaje wachezaji ambao nina uhakika ni wachezaji ambao una uhakika wanaondoka.
Asikulazimishi, ikibidi kurudia kwa sababu unaona hivyo rudia, ila usi anyway, endelea. Ujuavyo.
Kimantiki kwa sababu wameshasema kwamba kikosi ambacho kitacheza leo ndicho ambacho kitaondoka, na hao wachezaji ambao Mkama amewazungumza na wachezaji ambao hawapati nafasi kikosi cha kwanza. Haruna mara nyingi anaanzia benchi katika Premier. Jana ameanza katika kikosi cha kwanza na amecheza wachezaji kama
Hivi mechi na Mbabane Haruna kuingia na Nkana mechi ya marudiano.
Hakucheza. Hakucheza. Haruna hajacheza mechi hata moja, kama kumbukumbu zangu ziko sahihi. Hata moja ya klabu bingwa hajacheza.
Hajacheza kama kitaifa.
Hata moja hajacheza.
kwa ni moja kati ya wachezaji ambao una uhakika kabisa kwamba wanabaki katika kikosi hiki. Sidhani kama mwalimu ataondoka naye kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mechi hiyo. Lakini mlinda mlango Abdul Salim ni dhahiri kwamba ataendelea kubakia na kikosi hiki akisubiria kuongezewa wachezaji wa kikosi B ambao wataweza kuletwa. Kwa hiyo yale majina ambayo tumeyataja hapo, kina Wawa, kina Chama, kina Kulibali, kina mlinda mlango jana ndo alikaa huyo, alikaa ambaye nina uhakika Abdul Salim anaweza akaendelea kwa kubakia hapa kama timu itaingia hatua nusu finali mpaka hatua ya finali, basi matumaini yangu kwamba ataendelea kubakia hapa.
Abdul Salim.
Kwa hiyo sitofautiani sana na orodha ambayo Mkama ameizungumza, sitofautiani naye sana katika
Huyu anaitwa Mkama sio Nkana. Nkana ni wale waliopigwa na Simba wale.
Mkama Anwar Mkama, sitofautiani naye sana katika hiyo orodha ambayo ameweza kuitaja kwamba hao ndio wachezaji ambao wataongezewa hicho kikosi cha pili, lakini orodha ama idadi kubwa ya wachezaji ambao wamekuwepo katika mechi walioanza juzi na mechi ya leo wataondoka kuelekea Dar es Salaam.
Huyu anaitwa Anwar Mkama. Nawe bwana Madogo
Wakati ule wenyewe wanasema mdadi, ukienda kwa kisa cha pili wanasema ndadi. Kwa hivyo niseme kwamba alichozungumza Anuary Mkama hakina tofauti sana. Namuona Ndemla pia anaweza kubaki katika kikosi cha Simba, lakini anaweza kubaki, si wale ambao watakuwa miongoni.
aweza kubaki hapa.
Ametajwa sana Haruna, lakini unaweza kuona Haruna akaenda, maana wakati mwingine ukiacha wale ambao watumii wote wanajisikia vibaya kwa sababu sehemu nayo ya usajili na katika timu. Lakini katika kiungo Said Ndemla anaweza kubaki, Mzamiru anaweza kubaki, Mohamed Mo anaweza kubaki. Mlinda mlango tulishamtaja, wametajwa kule, kwa sina haja ya kurejea. Lakini nilistaajabu alipotajwa Dida, ulicheka sana. Lakini kucheka kwako hata wanayanga, kuna neno moja la lugha ya Kiswahili wanasema kujejea, kama walidharau hivyo, wakasema bora ya Kindoki baada ya kupigwa tatu na mashujaa wale Waha au wa Manyema wa Kigoma. Kwa hivyo hawa ambao wanawataja kwa namna moja nahisi ndio ambao wanaweza wakasaidia timu ya Simba katika sehemu ya kiungo, ndio wachezaji ambao wengi watabaki. Lakini katika sehemu ya ushambuliaji naona Salamba naye anakuwa miongoni mwa timu ambayo itakuwa inakabiliana wala wa Algeria katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo mi haraka haraka na wachezaji watatu mpaka wanne ambao nimewataja ukijumlisha na mlinda mlango.
Asante sana.
Naam.
Katika benchi la ufundi watabaki kina nani? Ama itakuja technical bench ile ya kina Nico Kiondo i take over?
Mimi ni kweli na naamini itakuja technical bench ya timu ya B kwa sababu unajua Simba hawana kocha msaidizi tuseme yule ambaye kwa kabisa toka aondoke Juma hakuna kocha msaidizi. Kwa hiyo Patrick Aussems ataondoka na kocha wake huyu wa physique, na tunafahamu hata Shilton hatakuwepo hapa, kocha wa makipa na wengine. Yaani ile benchi lote la ufundi ambalo tunaliona hapa litaondoka, watakuja wale, na naamini itakuwa hivyo kwa sababu wale kwanza kikosi B kitakuwa ni kubwa sana, na kocha watakao kuja ni wanawafahamu vizuri wale kikosi B kuliko hawa wanawaona wanafahamiana na kikosi cha kwanza, lakini wale ndio watakuwa wanawafahamu vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa benchi la ufundi litakwenda kule ni hili lote, kwa sababu hili ni mechi kubwa, ni mechi ya klabu bingwa. Huwezi kusema eti tumwache hapa labda kocha wa fiziki alafu kule hayupo, na tunafahamu tuna wiki nzima ya maandalizi ya kuelekea mchezo huu dhidi ya Algeria. Na labda tuseme tu kwamba mimi nikiangalia ndio mechi ambayo muhimu sana Simba labda apate pointi 3. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona ni benchi zima litaenda, lakini Rama amezungumzia Ndemla. Nikiangalia Haruna na Ndemla, kusema kweli umuhimu katika mechi hiyo ya Saura, namuona Ndemla atakuwa bado ni muhimu sana kutokea sabu, kwa sababu aina ya uchezaji wa Niyonzima ama Haruna ni aina ambayo mchezaji ambaye unahitaji kuwepo nayo wakati timu tayari tuna matokeo mazuri sana. Ni mchezaji ambaye anajua kuichezesha timu sawa, lakini anakaa sana mpira na kuna wakati huwa ana delay. Kwa hiyo na ndio maana pengine Patrick sasa huwa anamtumia sana, anamtumia Ndemla kuliko Niyonzima. Kwa hiyo mimi naamini bado Niyonzima ataweza kusalia hapa, na ni mchezaji pia kiongozi. Japo kama Niyonzima akienda basi Ndemla lazima hawa watapishana watu wawili kwa sababu ni mchezaji kiongozi. Lakini pia Na wasiwasi na Mzamiru bado sijaelewa Mzamiru ataenda, huyo ni mchezaji ambaye sikumtaja, lakini 50 kwa 50 Mzamiru, kwa sababu kiwango chake nacho kimekuwa kikipanda na kushuka, hana consistency ya kiwango chake. Kusema kweli Simba bado ni timu tishio, hata kama ikisalia na wachezaji hawa wachache ambao tumewataja, bado ni timu tishio sana kutokana na upana wa wachezaji wake, lakini kiasilia katika timu za Tanzania, pengine ukiondoa Azam, timu yenye wachezaji wazuri sana wanaojua kukuza wachezaji ni Simba. Kwa sababu ukiangalia ligi kuu sasa hivi ya Tanzania bara, wachezaji wengi ambao wanaocheza hawa kina Awadhi Juma, sio kina nani, wengi kiasilia kina Galasi, Christopher Edward kule Kagera Sugar, wengi wametokea Simba B. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo pia tunaifahamu ina utamaduni mzuri sana kuendeleza soka la vijana, na hata hao vijana wanaokuja watakuwa ni vijana hatari sana wakichanganyikana na hawa. Kwa hiyo bado naona Simba inaweza kupata matokeo mazuri hapa na ikapata pia matokeo mazuri Dar es Salaam.
Sawa, asante sana Anuary Mkama. Tunakuja kwako sasa Bwana Ali Mohamed. Na sasa ni kuhusu KVZ. KVZ wanacheza mechi ya tatu leo. Katika mechi mbili za kwanza wamefungwa na wamedraw. Tutarajie nini kwa KVZ kwenye mchezo wa leo? Timu ya nahodha wa zamani wa Zanzibar Sheha Hamisi ambaye pia ni nahodha kikosi cha Malindi kilichofika nusu fainali ya kombe la CAF mwaka 1994. Kocha mkubwa, mmoja kati ya makocha wazuri hapa Zanzibar. Naongopa
Sawa.
Wanacheza na timu ambayo wanaijua, wanacheza na timu ambayo wapo katika ligi, wanacheza na timu ambayo matokeo yanawabeba katika, kama tukichukulia historia ya kukutana KVZ na Jamhuri, matokeo yanawabeba KVZ. Na si timu ya kuibeza licha kwamba ilianza kwa kusuasua na ni matokeo ambayo pengine hayakutarajiwa sana kupoteza dhidi ya Yanga na kupata sare mechi moja. Lakini nao vile vile ukiwatazama bado wana nafasi katika kundi lao B la kuweza kuingia hatua ya nusu finali. Pamoja na kwamba wako chini wanaburuza mkia, lakini bado naitazama nafasi yao kwa mbali sana ikiwa hafifu. Na kwa bahati ni kwamba wanacheza na timu ambayo wapo katika ligi pamoja, matokeo yanawabeba kwa kihistoria, lakini naweza nikasema vile vile inaweza ikawa ni moja kati ya mechi ngumu kidogo ukilinganisha na kiwango ambacho Jamhuri amekionyesha na Azam. Bahati mbaya wakati mwingine timu inaweza ikawa na performance nzuri kuanza mechi, lakini baadaye ikaja ikawa na performance mbovu, ama inaweza ikawa na performance mbovu ikawa na performance nzuri baadaye. Lakini kingine ni kwamba niliiona Jamhuri ambayo ilikuwa inacheza na timu ya Azam. Kwa vyovyote vile waliichukulia kwa uzito tofauti na timu zenyewe kwa wenyewe zikikutana, kwa maana kwamba ni timu ambazo ziko katika ligi moja, zinafahamiana, zinajuana, mabenchi yao ya ufundi wanafahamiana, wachezaji wao wanafahamiana, aina ya soka, fitna soka Zanzibar yote wanaijua. Kwa hiyo bado naiona KVZ ikiwa na nafasi dhidi ya Jamhuri katika mchezo wa leo, ikilinganishwa pia hata matokeo ya ligi ambayo bado wamekuwa wakinyanyasa Jamhuri. Bado nawapa nafasi KVZ katika mechi ya leo licha kwamba Jamhuri walipata pointi moja dhidi ya Azam ambayo ilifunga Yanga jana mabao 3-0.
Madogo kwako.
Master Kim ya KVZ kunaitwa Mtoni hapa Zanzibar, kama sikosei, Mtoni kuelekea kwa kisasa. Lakini Master Kim unapozungumzia Jamhuri kutoka Wete Pemba huko cha sasa, na ndo Master Kim yao na mazoezi yao wanafanya shule moja inaitwa Utaani. Jamhuri wana kitu kinaitwa spirit, kitu ambacho kinahitajika pia katika swala la michezo. Kama watakuwa na spirit ile ya Azam na wakawa na zaidi ya pale, naona KVZ wazee wa kupenda kudominate, kufanya domination ya soka wanafungwa, kwa sababu Jamhuri ni wachezaji na hasa katika sehemu ya ushambuliaji na wanaopenda kutumia wings na mipira wanapokuwa wanagawa uwanja wanakuwa ni watu wa kasi zaidi. Kwa hivyo kama watatengeneza spirit na waka maintain spirit kama ile walokutana nayo Azam, KVZ inafungwa, kwa sababu KVZ walicheza mpira mwingi kuliko Yanga, lakini KVZ walifungwa, ingawa Yanga nao walicheza mpira kwa kuonyesha kwamba tunaujua kuliko KVZ. Kwa hivyo ndicho nachokiona kwa ufupi tu niseme kwamba nataka nione Jamhuri ambayo ilicheza na Azam inaongeza kile kiwango cha spirit yao, kufanya covering, kuja katikati na kwenda kwa pamoja kwenda kushambulia, ili KVZ ambao wanapenda kuuchezea zaidi mpira wakifungwa kwa kukosa mbinu. Lakini hapo hapo nataka nione KVZ ambayo inaweza kucheza sana na ikafunguka kwa kufanya mashambulizi. Kwa hivyo na ugawa wa mchezo nusu kwa nusu, lolote linaweza kutokea.
Naam, narudi kwako Anuary.
Naam.
Jamhuri nao umeona wamepata matokeo yote katika mechi zao mbili zilizotangulia. Unawapa nafasi gani kwenye mechi ya leo
Bado mimi Jamhuri nawapa nafasi kwa sababu kama ukipata pointi moja katika mechi dhidi ya Azam na unacheza na KVZ ambayo KVZ imefungwa na Yanga goli moja.
dhidi ya Azam?
Unajua mpira nao ni mchezo pia wa mahesabu. Japo kuna wakati hivi vitu vya apply, lakini pia na waheshimu Jamhuri.
Naona kama Jamhuri wanaweza kupata matokeo, lakini sina rekodi walivyokutana hawa, sio ilikuwaje katika ligi KVZ na Jamhuri walipoteza Jamhuri, lakini bado naona ni timu ambazo zinafahamiana na ni hatari sana kwa Yanga katika na mazingira kama hayo, kwamba yeye Yanga yani ameiacha KVZ icheze na timu ambazo inazifahamu na imezifunga pia katika ligi.
Poteza Jamhuri.
Kwa nafasi ya Yanga ndo hapo inapokuja kuwa kidogo finyu, lakini ukiangalia mchezo wa leo bado lazima tuiheshimu Jamhuri kwa jinsi walivyokionyesha, endapo kama alivyosema Rama wakicheza na ile spirit ile ile waliocheza na Azam, pengine leo wanaweza kupata matokeo, lakini kusema kweli itakuwa ni mechi nzuri sana kuitazama. KVZ tumeiona ni timu nzuri kugusa. Mimi kusema kweli bado naona ni 50-50, nisimame pale pale, lakini bado naona itakuwa ni mechi ya ushindani ambayo itaamua majaliwa pia Yanga, kwa sababu mashabiki wa Yanga wanatakiwa waje kuiangalia hii mechi, ndio ambayo inaweza kaamua majaliwa yao.
Ali, nafasi ya Jamhuri,
Nimeizungumzia Jamhuri na KVZ
nafasi ya Jamhuri kama Jamhuri, nafasi ya Jamhuri.
nikatoa nafasi kwa
Okay, Madogo, nafasi ya Jamhuri kama Jamhuri, tumalize kipindi.
Jamhuri wana nafasi kubwa ya kurekebisha makosa baada ya kupoteza kwenye ligi. Kwa maana Jamhuri wanaweza kushinda pia.
Asante sana, asante sana. Nilikuwa katika saa 1:30 ya Sports AM kutoka uwanja wa Amaan Zanzibar, ikiwa ni Sports AM maalum ya pili kati ya nne ambazo zitarusha moja kwa moja kutoka hapa kisiwani Zanzibar katika kipindi hiki cha Kombe la Mapinduzi. Katika awamu ya kwanza leo ilikuwa tuwe na Sudi Abdallah, beki wa zamani wa klabu ya Simba Dar es Salaam, lakini kwa bahati mbaya amepata udhuru na hakuweza kufika hapa. Tunaomba radhi kwa hilo. Na katika awamu ya pili nilikuwa na jopo langu la wachambuzi kama wanavyoona hapa, Mbavu Nenye Ramadhani Madogo na Ally Mohamed pamoja na Anuary Mkama ambaye nimetoka naye Tanzania Bara, nimepanda naye boti kuja hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea Sports AM iliyo katika kiwango bora kabisa. Kufikia hapa sina budi kuwashukuru wana crew nzima ya Azam TV ambayo iko kisiwani hapa Pemba, kisiwani hapa Unguja, kwa kazi nzuri ya kufanikisha show hii. Mimi Mahmud Ramadhan Zuberi kwa sasa nakwambia kwa heri, tukutane tena Jumamosi ijayo katika Sports AM nyingine.